Katikati ya vita ya malesbian Diana.
Aliendaga wapi huyo dem?
Hey, hey. Yani ile vita ya malesbian yenye niligonga, na ujue hiyo time Smart Girl alikuwa ametoka all, yani blazing because Humble eti alikuwa anakatia Ankush. Guys, hebu sikieni vitu nilikuwa nimeingizwa kati.
Hapo hapo mtombesha kipofu.
Humble Mtomba kipofu alikuwa ati anakatia Ankush na
Hata serikali mwenyewe alisemanga clearly that Humble hakuingia kwa nyumba yake. But hawa, yani nawaambia si kila kitu mnasikia kutoka kwa hii platform mnafaa kunini. That is why nimewambia hata hizi stories za TD. It is because of such things that I don't believe everything they are saying. So Humble alitombesha kinini kipofu lini? Last time I checked hata mtu mwenye
Angemtombeshaje na huyo kipofu alikuwa na girlfriend wake?
na last time I checked, na si tuliuliza ni, mi nilikuwa naongea hiyo time nilijaribu hata kunini kuchunguza kwa nani wakati aliniambia story ya dem. So kulikuwa na dem, nilishtuka. So I was like, oh my God, already tulikuwa tushajua ameanza akona amefanya ukora hivyo. Ndio nikamuuliza msichana mwenye Dera amekuambia alikuwa na yeye akamdrop ni nani? Kumbe yule alidropiwa different place, si mahali.
Eh,
So hiyo ikarule Humble out na akasema kweli hapo Humble.
hata huyo kipofu mwenyewe si alisema walitangulia kudrop nani hapo.
Asi hata Dera alisema mahali waliachania na Humble, lakini saa hii mikebe chafu mama Kayai kwa hapa ati yule Humble mtombesha kipofu si huyu nani mama Kayai hata si ni yeye ndiye aliletaga historia ya mchango. By the way, yeye ndiye alipigia makofi kabisa debe, alipigia debe kabisa hii mchango ya macho, si yeye akimuitaga bwanake.
Smart Girl hakupenda. Wacha Ankusha nililie kwa simu. We, manzi Ankusha
We.
Sasa ana expose nani, ana expose Ankush kwa nini?
lilia mpaka mimi nikaanza kulia.
Aki ulipitia.
Nimepitia mengi guys. I've gone
Na mnajua na muexpose kwa nini Ankush wa mblog?
Yeah.
Kuna time alijaribu kumleta juu ati sijui kuweka zile mawoki za matakataka. Ankush akamwambia sijui ni baji alikuwa meko something like that, but she gave some explanation. Alimleta juu, alikuwa ameleta Ankush juu. So hiyo ndio inamuuma kwa sababu hiyo siku alianza kusema ati we need to find our own blogger, wakuwablogia. Wakapata huo mwenye walipata, kuna huo mwenye walipata ako naye hatred. Kuna anaitwa nani kisusu cha sijui kajasho ka kisusu something like that, ako na watu 500 sijui kawa wameenda sana, wamepita hapo. Huyu kuna 500 followers, wakaanza kumpandisha. Hiyo ndio siku yenye alikuwa ameongea na Ankush akimwambia si mpoa, mara mblog. Hiyo kitu inamuuma, kutoblogiwa inamuuma.
through it all. Mniwache tu. Me have gone through it.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Live.
Hakuna amefanya kazi
Yani anyway,
chafu huyo msichana, msimuone.
We, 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 we,
Mnamwona.
Mimi kama aliwaletea bibi ya Boscan.
we, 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 we.
Wachana na yeye.
We, nilipangwa nikaletewa huyo mdem anaitwa Sky ati anafanya kazi na bibi ya Boscan na bibi ya nini bibi ya Boscan anaitwa Zubeida.
Niliambia Sky pia ni pilot.
Yeah. Niliambiwa bibi ya Boscan anaitwa Zubeida. Eh?
Na vile hiyo siku ulikuwa Una alikukumbuka ile finalist akisema ati huyo
Ati Zubeida.
Mjinga hii Zubeida utanikoma, utanikoma wewe pia.
I swear sina nilikuwa nikicheka cheka hapo comment section. Ndio maana kumbe unajua Zubeda.
Hey, yani nakwambia niliwekwa huko hivyo kwa kona manze, natiliwa mkazo, ninatiliwa mkazo, nikaambiwa bibi ya Boscan anafanya kazi kwa airport, Boscan anaendesha Uber, Hiyo ndo kazi anafanya guys.
Kumbe ulipo information.
Eh? Ati alafu unajua vile TD walinikujia, wacheni niwachekeshe. Ati Diana, Diana, kwani ile vitu ya nini imeenda through ya immigration? Juu Boscan ako very worried, ako very worried, inakaa kuna barua imekuja. Then unajua kitu alifanya TD, akaenda kuchat na huyo Sky, akaambia Sky amchat, amtumie message kumuuliza eti ile ripoti ilikuwa inaenda kufanywa Britain ina
Ile mistake TD alikuwa anafanya ni kuingia kumwambia barua imefika. Saa hiyo Kapunye mwenyewe anajua kuna barua ametuma.
Imeshafanyika. Boscan ako very worried.
Kapunye si hata nani Sua alimshinda.
Unasikia? So TD ati ananiletea hiyo screenshot.
She didn't even start. Juu yule ni mtu ako na yule ni citizen.
Ati muli nini? Muli home office, muli report kwa home. Unaona hiyo manipulation Mikebe vile inaenda hivyo, ati muli report kwa home office, kwani Diana inakaa Boscan hayuko vizuri, hayuko sawa, ako scared.
Ati, aha.
Aya,
Hii hata si ya Boscan. Hii iko deep sana. Nilikuwa nataka msikie hiyo part yenye wakiwa na yeye what used to happen because pia mimi nimeisikia leo. Sikuwa najua how it was behind the nini. Yes, she used to complain some things but kuna vitu zingine ameongea hapo na hizo za kuchomeka kufanya nini. Those are not the things zenye aliwahi mention kwangu. And they could be made up stories also. Me knowing who Kapunye is. Kapunye ni mtu nimekaa na yeye. Ule ni mtu atakaa pia kundie story. I'm not saying everything anaongea ni uongo because I don't know. But si kila like they could be true ama zingine ni lies.
Therapist, nikakuwa therapist ya TD.
Thank you for
TD akaanza kuniletea clients yawa. Mimi bado nampea therapy, akaenda kuanza kunivurutia kina Ankush. Nikaletewa Ankush, nikaletewa huyu msichana mwingine blogger mwingine anaitwa nani? This other blogger mwenye alikujanga na akiweka captions poa poa, huyu dem anaitwa
Drama.
Alienda wapi Smart Girls?
Ero. Wacha niwekwe katikati ya vita ya malesbian Diana.
Aliendaga wapi huyo dem?
Hey, hey. Yani ile vita ya malesbian yenye niligonga
By this Smart Girl Trends aliendanga wapi? Aliachanga kunini ku blog. I used to like nini zake, recording zake.
kuwa therapist, nikakuwa therapist ya TD.
Thank you for
Hapo ndiye anaongelelea mamake Swali.
TD akaanza kuniletea clients yawa.
Muniambie kama wale watu vichwa zao zinafanya kazi.
Mimi bado nampea therapy, akaenda kuanza kunivurutia kina Ankush. Nikaletewa Ankush, nikaletewa huyu msichana mwingine blogger mwingine anaitwa nani?
Ah, Swali kumbe uko hapa koma.
This other blogger mwenye alikujanga na akiweka captions poa poa, huyu dem anaitwa
Drama.
Alienda wapi Smart Girls?
Ero. Wacha niwekwe katikati ya vita ya malesbian Diana.
Aliendaga wapi huyo dem?
Hey, hey. Yani ile vita ya malesbian yenye niligonga, na ujue hiyo time Smart Girl alikuwa ametoka all, yani blazing because Humble eti alikuwa anakatia Ankush. Guys, hebu sikieni vitu nilikuwa nimeingizwa kati.
Hapo hapo mtombesha kipofu.
Humble Mtomba kipofu alikuwa ati anakatia Ankush na
Hata serikali mwenyewe alisemanga clearly that Humble hakuingia kwa nyumba yake. But hawa, yani nawaambia si kila kitu mnasikia kutoka kwa hii platform mnafaa kunini. That is why nimewambia hata hizi stories za TD. It is because of such things that I don't believe everything they are saying. So Humble alituombesha kinini kipofu lini? Last time I checked hata mtu mwenye
Angemtombeshaje na huyo kipofu alikuwa na girlfriend wake?
na last time I checked, na si tuliuliza ni, mi nilikuwa naongea hiyo time nilijaribu hata kunini kuchunguza kwa nani wakati aliniambia story ya dem. So kulikuwa na dem, nilishtuka. So I was like, oh my God, already tulikuwa tushajua ameanza akona amefanya ukora hivyo.
Ndio nikamuuliza huyo msichana mwenye Dera amekuambia alikuwa na yeye akamdrop ni nani? Kumbe yule alidropiwa different place, si mahali.
Eh,
So hiyo ikarule Humble out na akasema kweli hapo Humble.
hata huyo kipofu mwenyezi alisema walitangulia kudrop nani hapo.
Asi hata Dera alisema mahali waliachania na Hambo, lakini saa hii mikebe chafu mama Kayai kwa hapa ati yule Hambo mtombesha kipofu si huyu nani, mama Kayai hata si ni yeye ndiye aliletaga historia ya mchango. By the way, yeye ndiye alipigia makofi kabisa debe, alipigia debe kabisa hii mchango ya macho, si yeye akimuitaga bwanake.
Smart girl hakupenda. Wacha Ankusha anililie kwa simu. We, manzi Ankusha
We,
Sasa anaexpose nani, anaexpose Ankush kwa nini?
lilia mpaka mimi nikaanza kulia.
Aki ulipitia.
Nimepitia mengi guys. I've gone
Na mnajua namuexpose kwa nini Ankush wa mblog?
Yeah.
Kuna time alijaribu kumleta juu ati sijui kuweka zile mawoki za matakataka. Ankush akamwambia sijui ni baji alikuwa meko something like that, but she gave some explanation. Alimleta juu, alikuwa ameleta Ankush juu. So hiyo ndio inamuuma kwa sababu hiyo siku alianza kusema ati we need to find our own blogger, you know, wa kuwablogia. Wakapata huyo mwenye walipata, kuna huyo mwenye walipata ako na hatred. Kuna anaitwa nani kisusu cha sijui kajasho ka kisusu something like that. Ako na watu 500 sijui kawa wameenda sana, wamepita hapo. Huyo kuna 500 followers, wakaanza kumpandisha. Hiyo ndio siku yenye alikuwa ameongea na Ankush akimwambia si mpoa, mara mblog. Hiyo kitu inamuuma, kutoblogiwa inamuuma.
Through it all. Mniwache tu.
Hey,
Me have gone through it.
Na venye Smart Girl alikuwa na post Ankushi daily, alikuwa na post daily.
Hey, we.
Kai alienda wapi? Ni kama ndio ilimfanya akakuwa na heartbreak akaendanga katoka.
but you take this after.
We, Smart Girl naye roho yake ikakataa, alikubali juu alisema huyo Humble ni kama anapitiana huko na
Guys, natafuta mahali pa nini pa Swale na sijui kaa ni forward mpaka wapi.
akasema she's not getting involved in the nonsense. She doesn't want no shit. Eh? Hey, guys,
Huyu humble, haki humble anajifanyanga innocent. Kumbe huku nje anafanya mambo. Na ni ukweli basi alinyongesha Poni.
Humble is a lesbian.
Eh,
Mm.
alifanya lesbian na yeye ama alinyonga na yeye?
Si mwanamke nilikuambia ni kwa closet ameshindwa kutoka, anapenda sana kunini.
Eh, kwani alinyonga na yeye?
Guess ni juaje ukatiwa. Ndio nashangaa guess kunini kukatiwa na mwanaume ni ngumu hadi na Sabrina, thank you.
Alijuaje?
Na Hamba akiwa lesbian shida yake ni
Na wamewahi patana na yeye akamlamba kinembe ndiye amwite ni lesbian.
shida itakuwa ni nini?
Hata akiwa lesbian sio ni right zake vile anataka.
Na anaongea comfortably.
Makosa.
Wacha siku ingine, sijui alikuwa amelewa ama nini ilifanyika. Wacha TD aanze kunirespondia ni kama ana chat na mwanamke mwenye wanalambana kumbe.
Eh,
We guys,
Alikuwa amesahau.
sijui alikuwa amesahau akaanza kuandika vitu zenye za kiajabu ajabu zenye mimi huonanga tu huko kwa zile mavideo za porno.
Hi Maggie.
Ile wanyakati tulikuwa tunaona video za porno, vitu zenye alikuwa anaandika they are straight out of Pornhub.
Thank you.
Mimi niwache tu aki guys, mimi I feel like I am so peaceful. Let me not lie to you.
Nipe 30 euro.
Na ni
If there is
Ah,
kweli TD wanalambana na nani
anything,
kwani naongea na nani?
na Damsi walikuwa
if there is anything, hata kama Damsd hatakubali, what I know, the relationship between Damsd and TD was more than just friendship.
Unasikia? Unajua at this point simu iliingia na nasikia mtoto wangu kwa bathroom.
That one I will tell you for sure.
Yeah. Bali ifike hadi TD alikuwa ameweka Dams D kama profile picture yake on
Yeah.
oh, WhatsApp.
WhatsApp.
Oh yeah, but na hiyo time nilikuwa nimemuuliza kwa nini unaweka picha ya mwanamke mwenzako kwa profile?
Mimi nilikuwa nikaa usafi. Sina bei ingine na sitaki kuguza bei ingine hapa kwa hiyo.
Yeah.
Why are you doing that?
Na anampost daily, anampost, anampost,
That looks so weird. Aliniambia oh, ni juu tu ninampenda, vitu kama hizo, unaona?
Haki ningepitia bathroom bus kitambo
We,
Mm?
nitayarishe mtoto sinajua.
Kwani ulijirekodi?
we, No, simu iliingia, nadhani recording ilikuwa ina nini, nikachukua.
We.
Kwa naongea na mtoto wangu. Kuna kitu mnasikia?
Ni sauti yako tu lakini hata mambo haitoki.
Hebu nione. Eh. Na si refu,
Ile kitu Dams D ajui eti even now TD I know alimrecord na ile kitu naonea Dams D huruma ni zile recording zitatokea because I know Dams D kama amelewa pia hananga control, because I've talked to Dams D on phone, I know her very well.
si phone call refu.
Akiwa amelewa control ni zero. So imagine two people wenye wanalewa wakipatana kwa video call wakiwa na maboyfriend zao, what can happen, guys?
Well,
Wakipigiana ma video call.
at least 2026 hatutaboeka.
So,
We will be busy kimbi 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 hapa kule hapa kule hapa kule. Na sasa mjomba kwa hii story yote anaingilizianga watu.
mtu amesema mjomba naye is just those old men that take advantage of vulnerable women. Mjomba alikuwa
Hata I think huyo TD ni mjinga.
Lisa amesema mjomba
yeah.
Anyway,
alinunulia iPhone 17 Pro Max.
Obviously kwa sababu wanakuwa wanatongozana, hakuna kitu ingine.
Ama na timingi TD akiwa amelewa anamuonyongesha huko.
Hey,
Hizo ziko very possible.
Yeah.
Imagine huyu jamaa alikuwa tu enemy juu.
Iko very very possible.
alikataa story ya Diana.
Huyu mjomba ako na nini? Lakini nimeona saa hizi nikaa huko kwingine wana they are eyeing on him.
Yeah.
Hey,
Mjomba anasifiwa sana.
haya.
Hadi anaitwa super fan.
Huko kwingine ni hapa, mnajua huyu
Sibisola anatuma
Eh, di hapa.
bala atokagi hapa na Sudo, atokagi mwanamke anashindana na sisi, atokagi hapa. Unajua jana nikijibu nani, nikijibu V8 ndio mjomba akaingia immediately, nikasema kwanza mjomba ni super fan.
Eh, nakumbuka.
Sasa ndio hii huyu anasema I'm targeting mjomba. Mjomba si hata enzi ya 33 mjomba amekuwaga sauti yake sikuwa isikia. Mjomba si ameishiki kwa platform yangu tangu kitambo, tangu kitambo, si ameishiki kwa platforms zetu hata before nijuane na TD. Mjomba used to come ati huko kwingine wanamuai. Guys, huku TikTok na venye ni kubwa, sitashuta kwa amani hapa, hakuna kushuta hata kushuta. Ukienda kushuta wanachukua hiyo mnyambo wanaitwist inakaa venye wanataka. Ati huko kwingine wanamuai. Na nikasikia pia Mwibilisa akisema the same thing. Eh?
Ala.
The same thing.
tana kwa video call wakiwa
Ngoja,
Na timingi TD akiwa amelewa anamuonyongesha huko.
hizo ziko very possible.
ngoja. Ehe.
Wakipigiana ma video call.
At least 2026 hatutaboeka.
Aya, ni hapo tusikize kuanzia hapo.
We will be busy kimbi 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 hapa kule hapa kule hapa kule. Na sasa mjomba kwa hii story yote anaingilizianga watu.
Mtu amesema mjomba naye is just those old men that take advantage of vulnerable women. Mjomba alikuwa
Hata I think huyo TD ni mjinga.
Lisa amesema mjomba alimnunulia iPhone 17.
yeah.
Sasa inauma.
Obviously kwa sababu wamekuwa wanatongozana, hakuna kitu ingine.
Ama na timingi TD akiwa amelewa anamuonyongesha huko.
Hizo ziko very possible.
Yeah.
Iko very very possible.
Huyu mjomba
Jamani, anyway, sipendi kusikia sauti ya mtoto wangu hivyo haki.
ako na
Kwani kurekodi ndio nimewambia bloggers mna kazi. Hii ndio maisha. Hii ndio maisha.
anaitwa super fan.
Juu hata hii kublog yenyewe ni kama imeni nini?
Sivisola anatumanga pesa huko nyuma, huko behind.
Mjomba akiendesha gari mpaka matako yake inakuwa kama mawe.
Ilikuwa inaniinterrupt.
Amekalia lori siku 2 bila kuamuka, matako inakuwa kama mawe. Anaamka anapatiana pesa zake, anaambiwa oh, sasa yeah, so he sends the little money that he can.
Makudia. Na saa hizo anataka kuja alale kwa Diana ati aswim.
Imagine ati mpaka alikuwa anaforwardia mpaka TD messages vile simu ako frustrated sijashika simu yake na anataka kuja kwa nyumba yangu.
Ilikuwa kuswim.
Guy. Hey, hey.
Hey, hawa.
Kumbe ndio kwa maana anamtrash hivi, kwa sababu alikuwa anangoja akatiwe,
Kumbe D pia wewe ulikuwa na crush huko na
Mhm.
ama ndio kwa maana anachukia TD by the way.
Mimi Diana Rose
Wewe ndio ungekuwa bibi ya
Samosa alikuwa sijui amtengenezee samosa.
Peter.
niingize TikToker kwa nyumba yangu.
Sikia.
Hmm?
Mweshe, hebu endea mjomba.
Ati mjomba alikuwa anamtaka.
Mimi TikToker mwenye nimewahi kutana na yeye ni Omoto Piano, unasikia Omuhana, Checkers, hao ndio TikTokers nimekutana na hao real
Chekesha.
Na mwenye alimuacha kwa nini ya Buda Boss yenye
life hivi na hivi,
Na Buda
walisema
unaelewa?
Boss pia
hajamtaja juu alimuacha.
But ati sasa ati mimi nitoke tu au nifungulie mwanaume TikTok akuje kwangu ati aingie kwangu na serikali, those are the people I've met.
haizi mtaja mwenye aliacha kwa motel.
Mbona hajataja Buda Boss?
The rest, no.
Si kwa
Hao ndio watu wanaweza ingia kwa nyumba hao ndio wanaweza ingia kwa nyumba yangu na wanaweza na AC
Alikuwa akuja akwambie nini? Nimekuja.
kwa mold.
Queen. Hao ndio wanaweza kuja kwa nyumba yangu na wanaweza toka. The rest ni bullshit. Mimi niingize mjomba kwa nyumba yangu, mpaka unajua alikuwa ananiambia nimpikie samosa na mandazi.
Si I thought anapikaga samosa za kuuza.
Wei, anataka akuje akule mpishi na mandazi.
Siana huyu si alikuwa amejitolea kupikia Muli samosa ama?
Chakula sijui ama nini.
And you know
Si alikuwa amejitolea kupikia Muli samosa?
the weird thing is that
Na ampelekee sijui nguo.
the weird thing is that mimi sijawahi, wallahi sijawahi hata kuileta mwanaume kwa nyumba yangu.
Na
I swear I've never.
anatoka wapi wa kuja kwa nyumba yako?
So why would I bring someone like Mjomba who I have never known, I've never met?
Hiyo nayo we believe you.
Ati ndiye akuje kwa nyumba yangu.
Ati alimwambia atengeneze samosa, si anasemanga anapikaga samosa hata za kuuza.
Mpaka alikuwa amesha locate mpaka gas station yenye iko a few meters from my place.
Akuja afue
Unaona? Alisema eti oh, I can just put the, because unajua anaendesha trucks na trucks ziko na specific locations za kupark.
na ile kukaa na kaanga na 92 hours nini a day. Hii yangu nimeongeza 92 hours a day. Ako tu kwa barabara, haumii matako.
Na kuambia wakishatoka kwa hizo kuendesha na matako zao ni simiti, ujue anataka kulala on his side na atalala kwa kitanda yako. Ukishamuingiza kwa nyumba, oh, you are in trouble.
Eh,
Lazima alale tu hapo kwa hiyo kiti yako on his side because matako inagandanga. There is nowhere else. Once they make themselves comfortable, oh, you are in trouble. Hebu mnipigie makelele because ni mnaona vile ninatap.
Umeamuka?
Auoni vile nimekuwa nikitap ama muoni hizo tap?
Ai,
Niko 44K mikebe na tumefungua live less than one hour.
ndio naona na iko inasonga.
Diana ako na gadget, atuambie mali alichukua tuchukue, hata sisi tunataka.
Less than one hour.
Amuoni gazeti yangu vile inafanya kazi? Amuoni?
Lakini nani di kuna mboka ninaona au watu wanataka kutufanyia ati wanataka waseme wanataka kupeleka TD ati nimesikia wanapanga kumpeleka ati sijui Chiromo. Kuna WhatsApp group
Wacha nikwambie Chiromo
wapi?
Eh?
is
na watakuja hapa
Kuna
400 and wacha
kuchangisha.
WhatsApp group JB na mjaniweka.
niwaambie Chiromo ni 480,000.
Na sina kuambia hao watu wanakuwa si unajua ni wezi, so ni wale watu wanataka yani kufanya mtu yeyote mwenye anaweza taka kusaidia TD a step back. Huyu mwenye anasema kuna mboka imepangwa ni mtu mwenye namba yake ndio hutumika kufanya michango, lakini kuna mpaka WhatsApp group yenye sisi hatujui. Mbona tukose kwa WhatsApp group? Hata achana hata na hata achana na mchango ya secret.
Sasa hiyo WhatsApp group iko wapi?
Kama TD ana need help na anataka mchango, si ni kufungua live hapa public watu wamsaidie.
Of course.
What's wrong with these people? Ndio nimewaambia ile group, I think vichwa za ziko poa. Mjue hiyo ni story, hiyo ni propaganda wanaanza, ndio watu waanze kuangalia anything to do with TD
JB, JB,
JB, mi naweza sema hivi,
Kama nini, kama scamming, kama mboka. That is what they are preparing people for.
mimi JB, kwa maoni yangu naweza sema hivi, TD wacha apumzike, ya relax.
Sema.
Ile siku atakuja tu hapa, yani akisema anataka tumsaidie, anataka usaidizi, we have to stand with her whether they like it or no.
Yeah. Yeah. Of course we shall be there for her.
Ndio wajitie kitanzi, wakisikia wagongesha matiti kwa ukuta, wafanye vile wanataka.
Yeah. Hizi mboka kwani ni ngapi? Mara ya mtoto, mara ndio hiyo.
Sasa tutamsaidia by force by fire.
Ati kuna WhatsApp group wamepanga. You know?
Ati mboka imefail. Mi hata WhatsApp group hiyo iko wapi jamani? Mi sijawekwa.
Hapana, si ati imefail. Huyo ni yeye anaambia watu like watu wakijua story ya TD ni mboka. Si ndio hiyo wanaita mboka?
Na tutamsaidia sasa kwa taarifa yao.
Because hii yenye wanasema ni help ana need. Help ni gani hiyo wanasema? Because hapa TikTok pia hata help basi inaitwa mboka. TD akikuja anataka help, we shall be there. Mama Kaya is going to do nothing.
Of course tutamtumia.
Hawezi fanya anything. Imagine. You can't stop what is happening kwa platform za watu. The same way hapo kwenu mnaibia watu na hakuna mwenye ana nini anashughulika na nyinyi. Okay?
Wacha TD apumzike kwanza.
You can't stop nothing. Hii ni TikTok bana, kila mtu ako na platform yake. TD akitaka wa help, we will be there.
Yeah.
And we won't do anything and we don't have to hide kwa WhatsApp nini groups. Kwa nini tuifanye kwa akiu mama Kayai huyu? Mbona tuifanye kwa WhatsApp group? Nakwambia ile propaganda wa kwa hiyo platform. Kwa karibu kuisha, tusikize.
Okay, na before muende Chiromo,
480 mtu akiwa amekunywa pombe zake.
yeah, before muende Chiromo,
Haya, ngojea kidogo. Ndio hiyo.
Tu hata sisi tunataka.
Less than one hour.
amuoni gazeti yangu vile inafanya kazi? Amuoni?
Ngojea kidogo. Tusiinterrupt, iko karibu kuisha.
Lakini nani di kuna mboka ninaona au watu wanataka kutufanyia, ati wanataka waseme wanataka kupeleka TD, ati nimesikia wanapanga kumpeleka ati sijui Chiromo.
Sikia kwa kamama, gosh. Hata sijui namuita mama kwa nini. Ka hivyo. Na kako hapa kalalagi.
Kuna WhatsApp group
Kako hapa.
Malaya tasa huyo.
Wacha nikwambie Chiromo is
Akirekod.
na watakuja hapa kutuangusha.
400 and wacha niwaambie Chiromo ni 480,000 per month.
Nitamtafutia jina. Sitaki kumpa nini heshima hiyo yote hivyo.
Okay, na before muende Chiromo,
480 mtu akiwa amekunywa pombe zake.
yeah, before muende Chiromo mtuletee notification ya death ya mtoto wa TD.
Hey, kama nani?
Who are you?
Kama nani? Ulituletea nini?
Niulizie.
Any nini document za wale watoto wa Temu, matwins wa Temu wenye ulikuwa unatumia kukoni watu?
Si tulikuwa hapa TikTok kama mmoja wetu tukiwa pale Team Bipolar, kuna mwenye alikuja akatudanganya ati baba yake amekufa, ama mmesahau?
Ulituletea? Si ulisema mimba ilitoka. Ulituletea ni medical record.
Sasa ndio wamekuwa na TD leo kwa live moja wakicheka
Mumesahau?
Aki mwanamke
ati TD amelewa huko na yako side ingine.
Yes.
Walipogesti ya TD.
Si alikuja
Ulikuwa tu uongo.
anakoloa TD kwa tabia yake.
kutudanganya hapa ati baba yake amekufa na ilikuwa ni anko yake. Eh?
Ati lazima watuletee death certificate.
We.
Unaletewa siku upeleke wapi?
Mapangale, mapangale, mapangale.
We ni nani? Ndio nini ikue?
Watu wenye wanataka kuchangia TD wamchangie.
Uncle yake ama ilikuwa nani, sijui baba ya best friend yake, ikatokea sijui ni baba ya best friend.
Tutamchangia.
Kuna
Akitaka tutamchangia, why not?
Ah, huyu wa the best friend ilikuwa ni yule mwingine mwenye alisema mamake amekufa na kuna watu wa kuzika mamake, watu wa kanisa ndio wameamua kuzika mamake. Sasa alikuwa anataka mchango kwetu, akasema eti hana watu wa kuzika, akasema yeye ni kazi.
Ah, huyo ni tofauti. Guys, ya swali iko wapi? Na nilikuwa nayo. Kwani ya swali iko?
Waliongelelea swale.
Niliambia Brighton mwache aliye, nimechoka.
Ngoja kidogo.
Alifungua
Ai,
kuwa therapist, nikakuwa therapist
So,
Thank you, Sabini.
ya TD.
I recorded we. Nilirecord, imagine. Hebu nione kama iko. Imagine huyo ndiye alikuwa ananiwekea pamba kwa mdomo, si ndio? Huyo alinitumia hiyo picha kama ameng'olewa meno. Huyu ndiye alikuwa ananiwekea pamba kwa mdomo ati nakaa mtu amekufa.
Huyu ni nani?
Si ni gogo? Sio ni gogo. Ameweka vitu kwa mdomo, kwa kibogoyo. Sio ni gogo. Ngoja kidogo. Ya haki ya Mungu, hii simu yangu.
Niko na vituko hata ukiangalia unacheka tu mwenyewe.
Aki kuna vitu. Unajua hii phone nimekaa nayo for like iko na vitu mob. Ayaya. Iko na vitu nyingi sana. Mpaka nikiangalia na nini nacheka tu. Hebu nione. Hebu nione kama iko kwa hizi. Guys, recording ya nani? Aki alisema mamake Swale ako sijui kwa soko, sijui alionekana wapi. Yaani this
Haya.
Kwani ni nini nakuambia? Si mimi nakuambia nasema mamake Swale yuko. Thank you my mjomba.
Kwani wanamjua?
Nani?
Wanamjua mama yake Swale ati ayu ako live.
Hata wakongelele hii nini kansa. Yaani na hiyo mimi nilikuwa nataka kuongea na recording yenyewe. Gosh. This is sad. Ama ni simu gani nilirekodi ama ni hii? Unajua kuna time sikuwa kwa nyumba. Nitaangalia nikipata hata nitatumia Swale mwenyewe hata ajichezee.
We?
Thank you, my mjomba. Thank you so much. Thank you. Thank you for the fireworks. Thank you. We, asante.
Thank you.
My mjomba, you're even more close to TD than I, you know. So, ama let me say rather you chill together more kuniliko. Juu wewe ukuwaga live mchana. Anytime TD anataka mchango, we don't need anyone's permission.
Anakuja hapa.
Bora ikuwe ni help anataka.
Yes.
We shall be there.
Tunampea.
Si mchango ya pombe, mchango ya help. We shall be there frontline.
Yeah.
Okay? Tutakuwa pale frontline tukimsaidia bila kutafuta permission ya mtu. Jana si mmechangia Peter Kioi hapa, amerudi kuambia FU.
Mpaka amehama. Amehama.
Uongo. Uongo.
Amerelocate place ingine. Si alikuwa anakaa Utawala, ameenda sijui nimesikia wapi.
Ala.
Ameshift, amemove eh.
Ala.
Eh.
Ulianguka. Unajua ni venye tu wanasema ati akitaka watuletee.
JB sasa.
Poa sana my mjomba.
JB, mi huyu mwanamke ameongea, mi leo ndo nimebelieve ni muongo. Amesema ati alikuwa kwa conference call, aliyekuwa kwa conference call ati na mimi na TD.
Na si ni muongo. Yule ni guys, nilisema and it's good umeongea hiyo, wacha nikuchekelee kwanza. Juu kuna time I'm sure nilisemanga zile vitu wananiwekelea, and guys, you have to experience Diana.
Akasema eti mimi naitwa Sky, sijui nilijiita hivi lini. Akasema nilimwambia eti
Kama hujamu experience
Boscan ako na bibi anaitwa Zubeda, mimi nilimwambia.
Amesema babe request. Oh. Kama hujamu experience atakuwekelea vitu.
Nimesikiza kwa recording.
By then nilisikia hiyo story eh, nilisikia hiyo, nilikuwa kwa hiyo live.
Atoe evidence, mie ako na namba yangu anatoa wapi?
Mara sijui ukasema wewe ni pilot, mara sijui nini. Yes.
Mimi niliongea naye, mimi niliongea na Diana lini?
Alisema hivyo. It is as simple as this, my mjomba. It's as simple as this. Diana will record automatically. Mwambie alete recording. Tell her to bring the recording. Hannah? Hannah? She's good. She's a pathological liar. Ushaona ule mtu mwenye anadanganya mpaka uongo isha, yani ule mwanamke ni muongo, na ndio nimesema hata hizi vitu zenye anaongea ati mara sijui TD akampigia ati amesimama sitting room akasema ati unajua jikoni moto imeanza kutoka jikoni inakuja iko karibu kunifikia. Those stories kama hana evidence ya recording, thank you TikTok, ujue ni uongo. Guys, niliwaambia hivi, there is something with that woman, akiongea kitu watu ufikiria she can't lie, watu mbelieve.
But until you experience her, until you experience her, me I'll keep on laughing. When mnamchunguza hivyo hivyo, atakuwekelea lies. Mimi unajua alikuwa anaongea vitu mpaka nakaa hivi nasema guy, na anajua kutwist kitu eh? Atatafuta kanini ka message kadogo kana relate na ile uongo ako ka message ndiye ataonyeshana, aseme hii ni nini, huyu ni nani aliniandikia hivi, na sahii amepeana bonge la story ya uongo. That is how she operates.
Mimi unajua uongo mtu sikia, lakini kikufikia ndo unasema
Kwa hivyo umesikia hii recording na hata sikuimaliza juu niliona
Nimesikia nikashangaa, kwani mimi JB niko na wazimu? Of all the people nikuje
mpaka stori za Boscan nini ati ukaleta
anataka kuniweka kwa mitihani na huyo mwanaume juu mimi ni moderator kule. Unajua, let me tell you something. When you are a Yeah, JB, let me tell you, wacha nikwambie what's happening.
uongo.
When you are a moderator, example for BK, she was curious to know kwa nini ilifikaje.
Yeah.
So she may feel like maybe you're closer to the person or what.
Thank you. Sparkles, thank you. Sparkles, this is what I said last time. Sparkles, this is what I said. She kept on showing you my audios, my messages. Anasema unaona, hata nilikuwa na mlenga. Mnaona vile alikuwa ananijazia. Guys, Diana atakupigia hata for 2 hours. Yani it's me always nilikuwa namwambia please. Aki wacha tutuongee baadaye. Nilikuwa naona simu yake. Ushaiona simu yenye unajiprepare kuchukua? That was Diana's phone call. Because najua it's going to be a long call na saa zingine na nani ndiye aseme unajiforce kwake, lakini Magisi aliwaambia walikuwa wanaongea for 2 hours mpaka watu wakamuuliza 2 hours mlikuwa mnaongea nini? That was the naked truth. Yule yeye ni ya kucall arecord akitika akikurekod, lakini hataki kukuachia evidence down kwa nini on message, juu anajua vizuri sana mimi si record, anajua mimi si record. Na kwa nini nyingi calls zetu nyingi nilikuwa namwambia Diana, najua unani record. Si record. Na mimi najua na record.
Anasema hivyo.
Ni ile tu I'm not a liar. Like si, akikuja aseme I said that na ikue yes nilisema, I will say nilisema.
JB, so
But ukiona hataki kuleta amesema I did something na aleti, kwa sababu alisemanga calls zote ziko recorded. So this is someone akiaccuse mtu kitu nikitoka nikataa nafaa kuja na recording.
So JB, after mimi So after mimi nisikie,
Nimedeny vitu nyingi sana aletagi recordings.
After nisikie anakwanga TikTok akirekodi watu wakiongea, mimi niende nijiweke kwa conference call na yeye, mimi. TD cannot do that to me. How?
Imagine. What? What?
Sasa the best way, the best thing tumesema TD wacha apumzike, akitaka kusaidiwa akuje hapa atuambie.
Kwa hivyo story ni ya uongo. Kwa hivyo mimi sijui how far how Exactly. We shall be here. Na hizo certificate unauliza sijui ya mtu sijui unauliza upeleke wapi?
We are here for TD, tutasimama na yeye. Sasa wakitaka wafanye venye wanataka.
Alete death certificate. Hivyo ndivyo unasema. Akuletee wewe ndio nini ikwe? Diana, you are just irrelevant. Watu wakitaka kufanya vitu zao watafanya tu na hakuna kitu utafanya. Nothing. Ndio kwa maana mmeenda mbele mkaanza, mai mjomba, kuna WhatsApp yenye nasikia mnataka kupeleka TD rehab Chiromo yenye Mikebe Chafu amesema.
Nani yako na hiyo WhatsApp?
Hapo mimi nimesikia hapo ndo wameanza
Hata mimi sijaweka.
Umesikia hapa? Si unaona?
wakaanza kusema
Hiyo ndio hiyo group ama ukweli wanakuwaga wagonjwa.
Ni wagonjwa,
Unajua kuna jina utajiita labda hata upate hiyo ugonjwa kama ujui. Because tell me why these people can lie like this.
ni wagonjwa.
Na Mikebe Chafu ameanza hiyo story juu amejua, amesikiza analyzation ya watu akajua TD mwenye anatakiwa hata ni mimi. Si hata pale walikuwa wanasema hebu leta Mwakio akianalyze nani JB. Wanatafuta wale enemies wenye wananitusi. Hiyo ndiyo nani na Mwakio pale akianalyze clip inacheza, anasema kazi yako ni tap tap, unategemea TikTok, and it's the same thing anafanya. It's the same thing anafanya. Hiyo sasa iko supposed kwa analysis. Vitu kama hizo ndio wanataka kusikiza, wasikie akitusiana hivyo.
Kwanza jana niliona anacheza peke yake kama Geoffrey.
Hiyo ndio wanaita analysis.
JB, uliona jana?
Hizo ndio clips utapata. Thank you so much Moneymaker. Hizo ndio clips utapata pale Mama Kayai anasema leta zile clips. Leta, hebu tusikie. Hebu leta.
Thank you, Moneymaker. Thank you so much. Hebu sikieni. Sikieni hizo clips.
JB, TD akikuja hapa aseme, I accept I have an alcoholic situation and I need help. We are not going to go back. We are going to help her.
Yes.
Aje. Nalo nalo. Ala. Twende nyuma aje. Anza kulia, Mama Kayai. Umesema kuna WhatsApp group, kuna mboka imepangwa WhatsApp group.
Sasa hatufanyii WhatsApp, tunafanya hapa paruanja.
Si you said hatusaidii TD. Saa zile ata need help, we shall be there for her.
And JB, hata kama tumepanga WhatsApp.
Sasa sijui help ni gani, how you differentiate help na mboka?
No. JB, kama tumepanga help sisi ya WhatsApp ni sisi tumepanga tunafanya, si hatujai help.
Ya WhatsApp hata hafai kuiongelelea ni mboka, hafai kuita mboka.
Na pesa ni zetu, pesa ni zetu.
Those are friends wamekuja pamoja ama? Ya WhatsApp haifai kuitwa mboka au ni friends wamekuja pamoja?
Ona hata hapa live yako watu wanaitwa Sky wanaingia, ama ni nyinyi mliongea na Diana?
No, alisema ni TD alikuweka kwa three-way call.
Alisema aliniweka mimi eti naitwanga Sky.
So, hi Valentine. Eh?
Akaeka niliekwa mimi naitwa Sky, nikamwambia bibi ya Boskana anaitwa nani, Zubeda.
Ehe, nilisikia.
Anataka kunigonganisha mimi, niwezi sababu at least Boskani ajua ukweli bibi yake haitwi Zubeda. Kwa hivyo
By the way, hiyo ndio kitu itawa put off. Hiyo ndio kitu yani itamfanya asi believe, ita put off the lies, the yeah, niko poa Valentine.
that's wrong. The problem is she's attacking everyone that is on your platform. Everyone that likes TD. Amekanyaga mjomba wangu. Hey!
Si amekanyaga mjomba akisema alikuwa amemwambia mtengenezee samosa. Sasa hii anataka kumaanisha mjomba alikuwa anamtaka. Si yeye mwenyewe alikuwa anataka kutengenezea Muli samosa, alikuwa anataka Muli. Na kwani mjomba akimwambia mtengenezee samosa shida iko wapi? Si hata kina nani walimpeaga oda ya samosa? Si anapikanga? Kina nani mtaratara si walichukuaga chakula kwa ile yenye iliwaharisha. Guys, how do you, hebu niwaulize na si kwa ubaya. How do you trust chakula inatoka kwa ule mwanamke mwenye ako na several faces?
Eh.
Unajua ule ni mtu mwenye ako na bipolar yenye atatumia kama excuse. Atakufanyia kitu na utamfanyia anything. How do you guys trust chakula ya ule mwanamke? Ati yani imepikwa akakutumia ukae chini ukule na roho moja. Ai, mna nguvu. Ai, mko na nguvu watu wangu. Mna nguvu. Ai, sahii anataki mjomba juu anaonanga akisupport TD. Ndio kwa maana anamwattack.
I think hiyo iPhone 17 imewauma.
Kusema tu mjomba ni superfan wangu imeuma huyo mkebe chafu. iPhone 17 ndio hiyo.
Yes.
Eh? Eh? Like anyone mwenye aka associated na mimi ama na huyo TD basi. Nasikia nani alimwanblock, so amchukue anda akammalize kabisa sajiwe. Huyo ndiye type yake.
Mimi Diana akileta namba yangu kwa TikTok nitajua ametoa kwa Damsi.
Naam.
Na mimi niliambia Damsi she cannot afford my legal fees. Nitamcharaza si kwa TikTok. I'll deal with her on the ground. She's jobless. She's a green card holder.
Sasa hata ushaambia Diana Saindi atampigia simu akutafute sasa hataki
Nishapatia Damsi warning. Nishamwambia huyo Damsi tu, I've already told her. Yeah, nimemwambia if nikikupata. But Dams ni nani asikiangi chochote. Anafanya venye upepo inaenda. Because TD cannot. TD
Ako desperate for attention hiyo mwanamke.
Si leo amekuwa tena kwa
Na ni Dams.
Dams.
FYP bado.
But I told you people jana, Dams anatafuta relevance up and down.
Alikuwa pale kwani anini? Na anaongea ni kama amelala tu mahali tu, amelala tu.
Saizi ni lakini ni kama anaumia
Si alisema ametoka surgery, hamkusikia?
Sajari ya nini na vile anazunguka?
akipeana kipochi manyoya.
Watu ni warongo hapa, watu ni warongo. Hata la hakuna surgery hapa.
Sajari ya nini ama ni kama zile za Kapunye, sajari zenye hazishagi.
Wakiambia TD alete death certificate na pia sisi tuonyeshwe, JB tuonyeshwe death certificate ya matwins pia sisi.
Hakunanga yenye hiyo ufanye. Atuonyeshe sivyo ndio nimesema. Kwa sababu yes alikoningi watu nayo. Akisema ako na mimba, akakuja akasema mimba ilitoka. Unajua alikimbiaga huko kwa FYP wakimwanalyze, akasema ati mna nini mtu mwenye ametoa mimba ati walikuwa wanamkejeli sasa. Mnakejeli mtu mwenye amenini? Si ametoa mimba. Mnakejeli mtu mwenye amemiskari.
Unaona? Mnawezaje kejeli mtu mwenye amemiscarry akaanza kujifanya victim? Ndio nikasema we, hakuna kumiscarry hapo. Naye pia alete documents, akuja onyeshane, asionyeshe venye mimba ilitoka ya twins. Akuja onyeshane hivyo tu. Akuja onyeshane, na kama onyeshani achane na TD kabisa.
Hapo Swale.
Kwani ako private swali? Buko private. Akuja onyeshane hivyo tu.
Nimerudi, nilikuwa kwa nayo.
Kuna recording nilikurekodia naitafuta jamani.
Uchezesha nisikie.
Alisema mamaka ako mahali kwa soko hakuna kansa yenye ilimuua. Ati alionekana kwa soko ile ilikuwa mboka. Uliingia mboka na mimi hata sikumbuki ukichangiwa mamako hapa.
Nani ndio yasema hivyo?
Kapunye.
Si amlete basi.
Jamani, Na naona
Si amfufue. Alafu anaambia nimechangia. Anaambia nimechangia ngapi? Wasikia hapo? Anaambia hapa nimechangia ngapi?
Nikakuwa therapist ya TD.
Ngoja
TD akaanza kuniletea clients yawa.
kidogo.
Mimi bado nampea therapy, akaenda kuanza kunivurutia kina Ankush.
Ngojea kidogo, ngojea nione kani hapa.
Nikaletewa Ankush, nikaletewa huyu msichana mwingine blogger mwingine anaitwa nani?
Sasa Nkusha anatakiwa hapa juu alikataga stori zake.
This other blogger mwenye alikujanga na akiweka captions poa poa, huyu dem anaitwa
Drama.
Alienda wapi Smart Girls?
Hebu nione kama iko hapa.
Yero. Wacha niwekwe katikati ya vita ya Naloki
Si tumesikiza JB hakuna hapo.
Hapa hakuna.
Diana.
Tumesikiza hiyo.
Jamani, iko wapi? Nitaangalia kwa hii simu ingine basi nikitoka. Yeah, but ama kwa bloggers. Hata nashindwa hakuna blogger alicapture. I'm sure kuna blogger alicapture.
Nini hiyo? Hiyo ya
Hiyo recording. Hiyo time hakukuwa na lives zenye zilikuwa na wanablogiwa.
hiyo hiyo akisema mama,
Mbona siwaoni Udaku Trends? Sana Udaku Trends alichokaga nao jamani.
hiyo akisema mamangu alionekana sokoni, waliletewa
Mbona siwaoni? Naona tu Boscan.
hawablokiwi siku hizi kukoma.
Nakwambia ebu TikTok wiki.
Lecture sisi one paupa from.
Ich meine trockenen und Ich meine.
Acha nijaribu TikTok wiki hii nione kama ako nayo. Aha. Mm-mm. Ah, watu hizi takataka haziblogiwagi. Ala, sinania wa blog Shooting Theater. I think Shooting Theater wa blog. Watablogi watu na nini vinuka chupi wenzao. Aliacha kuwa blog. Imagine, mbona wablogiwi na walikuwa kwa live? Nafaa kuona nini zao hapa. Hebu nijaribu Team Bipolar nione kama nitawaona guy. Ah, by the way walisemanga wako na nini wao. Hebu nione Chronicles.
Blogger wao.
Si wali, ule sijui jasho la kisusu walimleta pale akaingia na energy nyingine ya kutusiana. Hebu ile ya kuwafurahisha yani. Hata huyu naona amejaza boscan pale, at least kuna mmoja. Hii hata ni ya leo. I think pia amechoka. Imagine ndiye amefika watu 600 na hiyo matusi yote, gosh.
Wasema Kapunye ametufufulia mama tena.
Amemfufua, ataishi kumfufua tu.
Hata akiwa hai JB kuna mtu alinichangia jamani. Ama yeye alinichangia.
Nashangaa.
Hebu.
Nashangaa kabisa.
Sasa hapo inahusu nini? Kuna mtu mwenye amenichangia ama kuna mtu mwenye yeye alinichangia yeye?
Thank you, Sparkle.
Ha? Atafute mahali akae atulie. Atafute mahali akae abwage mkundu.
Ai, ama nione Facebook. Globe unajua.
Mambo ni mengi.
Lakini Kioi amegeuka watu haraka. Yaani Kioi angeacha hata wiki moja ishe.
Kwa nini amefanya nini Kioi? Amefanya nini Buki Kioi?
Eh? Kioi si aliambia watu wajidinye.
Sio kukula pesa ya TikTok. Anachangiwa na anawageuka. Watadu.
Aliambia watu wajidinye.
Lakini sawa, mwache ajibu. Sawa yake. Mimi huwezi niombea nife. Alafu nikunyamazie.
Mwanzo alisema wenye wanamfikiria ati ako na nini
Hata niwe nilikuwa maututi. Watafuta nini bu? Watafuta hiyo recording. Aya, ichezeshe itafute. Siku hizi hawablogi. Kapunye nakwambia si ameinsist na hiyo.
Na ama Unishila kama uko hapo uniambie maaliko yao.
Mimi hata ama hiyo ataka.
Ati Globe 5 star power dressing JB. Hii pipe cleaner bado huwa inani address. Alikuwa anani address nini?
leo.
Wa? Naona ni ya 5 hours ago. Maybe nilikuwa nimeingia live. Naona ameniweka big screen.
Oh, kuna mahali na, si kuna ama ni pale kwenye walikuwa
Anafurahisha bipolar. Huyo mwanamke mimi siwezagi, like namchukia na roho yangu yote, siwezagi msikiza.
Njaa nawe, njaa ni mbaya.
I swear to the living God. I can't listen to her. I can't. Hata heri nisikize nani Mwakio juu najua mahali tumefikishana na Mwakio is a point of no return. Tena unajua Mwakio hata ile hasira nilikuwaga nayo kwake ilipunguaga siku ile nilifanyanga ile kitu. So naonanga akinini akipiga kelele hapa, I'm like, bitch, go on. Alafu zile vitu anaongeaga hazimekiki sense. So Mwakio ataniambia kitu kama tap tap, vitu kama hizo and things that don't make sense. Bega, she's doing the same.
Nimeshangaa bu. Eti Mwakio yani you are eti you are address.
Lakini huyu mwingine mwenye ana behave ni kama nilimnyang.
Huyu mwanamke amezoea kutukana Angel Mwakuma bu. Nime hiyo recording ya Angel Mwakuma. Eti huyu mwanamke amezoea sana kutukana watoto watu na mama.
Yeah.
Jamani.
Oh, iko wapi hiyo recording? Iko wapi hiyo recording?
Si ndilo ulionitumia?
Ebu nini uko na simu hapo uchezeshe kidogo nikafupi.
Sina simu.
Ah, acha nitume.
Toka cha, wacha mimi nikutumie bu, toka, toka, wacha nikutumie. Tatu drop.
Hata sijui mbona sikuwa nakumbuka uko na hii namba ingine. Hebu nitumie kwa Safaricom. Hiyo ni recording ya Angel Mwakio. Yule naye kumsikiza ni kama kwanza wakati alikuwa na nini, unajua sikuwa kwake. Ng'oo, niende huko ati na studio yangu alikuwa anazumiwa. Alikuwa anazumiwa mahali alikuwa anapashwa, lakini place sikuwa na expect, so sitawapea credit sahi. Mahali nilirekodia kutoka. Je, alikuwa anapashwa akiongea kitu anamuuliza na wewe, na wewe sikia umbwa yenye inaongea. I was like, kumbe mlikosananga kwa hii platform. Ngoja nikwambie ni wapi alikuwa anazumiwa.
Sitaki kufanya pia watagetiwe kutusiwa. Mali nilirekodia. Au shatuma.
Hebu niambie.
Eh, ndio. Sikia.
Kitu yenye itafanya mfungue malaisi ndio mnapenda.
Ngoja kidogo.
Yeah, hizo ndio vitu mnapenda nyinyi, ndio mpate kitu ya kuongelelea na coming up with fake narratives and conspiracies.
Which fake narrative? Which conspiracy?
Huyu wacha aache kuanalyze. Analyzing is not her thing. Wacha aendelee kukua goon for hire. Hiyo ndio kazi inamfaa.
Kabisa.
Mwakio, just like me, we can't analyze. Mi siwezi analyze. Me, I can chuano, be a commentator.
JB, haujaona akicheza kama Geoffrey vile alikuwa anacheza JB? Si jana ulisema tu hapa na utaona wengine wataanza kucheza vile si alikuwa anacheza ilikuwa jana usiku.
Na si niliona kwa bloggers jamani.
Yaani imagine.
Imagine venye Geoffrey anaeka hivi na guy amesha kwa copycat. Ngoja hata hii recording yenye nacheza msikie venye anamaliza. Unaonanga the closing remarks mu kwa nazo venye mi thank watu wangu nini hivyo Team Tapas na kila mtu. You will hear the same hapa. Ngojeni kidogo msikie. Ngojeni kidogo msikie. Hata afadhali hivyo umeongea juu ya hiyo story ya copycat. Cause nilipata pia yeye ana nini ana close. Yani ako na same same closing remarks.
Same same vile Geoffrey alikuwa anafanya na utaona sasa watu wataibuka nayo.
Aya, ngojea basi kwa hii recording. Ngojea kidogo usikie. Ni fupi, ni ya 2 minutes. Hata si 2 minutes, it's less.
Kitu yenye itafanya mfungue malaisi ndio mnapenda.
Ngojeni kidogo.
Yeah, hizo ndio vitu mnapenda nyinyi, ndio mpate kitu ya kuongelelea na coming up with fake narratives
You can't be an analyst.
Which fake narrative?
and conspiracies.
Which conspiracies? Who's conspiring? Because uko weak ama what do you mean? Guys, huyu mwanamke vile urushaga matusi ya watoto na wazazi katika hii platform, ati watu wanafanya conspiracy sijui.
Mambo mjomba.
Chekesha.
Mbona Nairobi mtaki?
Yaani venye anaiongelea ni kama yeye hajaitukana mtoto wa mtu
Before you start blaming us, let's see what you can do now. Platform yake
Twende next. Ikaisha.
Platform yake
I think nimeanalyze vya kutosha.
Na ujua ameanalyze clips sita zangu.
Yenye inafaa. Yes.
Sita.
Nimemaliza baby, but nishamaliza. I think zimeisha.
We
Hiyo ilikuwa ya sita.
Kikurambe kabisa.
Nataka msikie closing remarks vile anamaliza.
Tulianza ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya it's done.
Si kila mtu amemzoea venye hiyo umalizaga live.
Then Malisafi akipiga debe mboka yake ya birthday, bas.
Ngojeni kidogo. Mpaka vile mi ufanyanga hivi. Exact guys.
I think we are done.
I think kama mlikuwa kwa hiyo live mliona.
We are done for today.
Haya, ngojeni kidogo.
See you later, guys. I would love to say thank you for your support. May God bless you abundantly. Yeah, Chronicles, thank you. Thank you for being with me. Watu wote hawa mmekuja. I'm so glad. I'm so humble. Thank you for your support, the gifts, viewership.
We guys, how do you even copy someone mwenye unachukia yani? Ai, yani that was ridiculous.
Wala watuchukii, wanatupenda.
That was hilarious to me. Hmm?
They're pretending that they hate us while sisi tunawa hate real, wao wanatupenda.
Imagine. I'm like, when did you start this?
They love us.
Hmm? Mpaka una thank watu wenye wamechill na wewe. Nitatafuta sasa njia ingine ya kuthank watu wangu tena. Hmm? Hebu ngoja.
I think we are done. We are done for today.
Nataka muone venye linafanya.
See you later, guys. I would love to say thank you for your support. May God bless you abundantly. Yeah, Chronicles, thank you. Thank you for being with me. Watu wote hawa mmekuja.
We
I'm so glad. I'm so humbled. Thank you for your support, the gifts, viewership, tap taps.
tap.
I love you so much.
This is crazy, I swear. What the kidogo kidogo namuona tena kama Joke.
We, hiyo naye ni content umepea watu sasa wapate njia ya kuthank watu.
Eh, wacha wapate nini? Ai,
We,
Ai mjomba, hebu fungua mic uniambie kimekuramba wapi?
ati nani yo?
Sijakuelewa bado.
My mjomba, fungua mic uniambie kimekuramba wapi.
Swale, najua unanitafuta maneno, wacha ninyamaze. JB, don't mind Swale.
Ah, kimekuramba wapi? Sijakuelewa comment yako.
Ah, mpole pole.
Sikutafuti maneno.
Unasemaje my mjomba?
Na Swale hiyo ataka kunicheka, hakuna haja. Na anajua tu.
Check. Unakwambia buki mbele chake alikuja kwa wajua mimi huwa naenda kule kwa Punye pia she's my friend.
Ataniambia tu. Unajua kuna Swale, Swale, check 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 kenye nimeku nini kuandikia.
I'm neutral. We, mara leo si ametwa mwizi. Nikasema
Unajua JB, mi husema iti I'm neutral, I don't mind kwenda huko kwa hospitali. Si ndo nikimeniramba basi nimeitwa mwizi.
Hospitali wapi?
Huko hospitali huko kwenye ulidischargiwa. Bipolar.
Oh, kwani unakwanga bipolar?
ngoja bu.
Hapana, mi husema
Unakwanga bipolar na umekuja hapa
Wamekosana na nani?
no, no, mi husema niko neutral.
kwangu. Utarushwa. Mimi sinanga shida. I don't have a problem.
So juu ya hiyo Swale akaniambia nitajionea, sikujua hii siku itafika.
Mimi niliwaambia watu wangu ndio wanablokiwaga huko. Mimi ukiona nimekungojea hapa nimekuokota, it's
Mimi silimwambia wewe utajionea wewe.
No,
either umevaa badge ama nimekuona ukiandika mahali.
Eti unajua Diana ni rafiki yangu, sijui nini, nikamwambia wewe.
Swale aliniambia kitaniramba, sikujua hii siku itafika.
Tena alikuja kuja kwa live yangu. Bu, amekosana na nani huyo? Huyo mama mtu mzima. Hebu niambie.
Sikujua hii siku itafika, sikujua hii siku itafika.
Mi hata sijui pale mtu yeyo guys, team bipolar, mtu yeyote mwenye anani support in any way, we hata wacha nisinini juu wewe hata nimekujua jana na juzi,
Nasi anakaa vibaya bu.
Yeah.
si hata I think leo ndio sijui mara ya pili umekuja hapa juu.
Yeah.
Mtu yeyo unaona hata wenye wanachill kwa comment section hao wa kitambo kina Instagaloi kina au waliblokiwa kitambo bila hata kunini, bila hata kufanya anything because they don't abuse anyone, they don't hawaingiagi hata kwa guest. Mtu yeyote mwenye alikuwa anani gift walikuwa wanaokotwa juu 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 juu, yaani ukifly hivi unaokotwa, unabebwa, ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu, ndio hivyo. Hapa hiyo ndio time nilisemanga nikiona tu badge ya bipolar hapa na block.
Hebu babe, bu, hebu niambie huyu mama mtu mzima amekosana na nani? Huyu amenitumia.
Alafu
Si, ngoja nitaongea na wewe.
unasingiziwa vitu vikubwa, hata si vitu ndogo ndogo.
Hebu nilikwambia mai mjomba wewe, eti yule ni rafiki yangu. Tena akaja kusemea kwa live yangu, nikamwambia sawa na rafiki yako, kwani ni kesho? Hata sikumkataza, nikamwambia it's okay with your friend.
Hamna swali, nilisema mimi ni neutral, wewe kwenda huko pia wewe imetosha, nimeambiwa mimi ni mwizi wewe.
Mara neutral ndio hiyo neutral it means yani pia kule huwa unawapenda. Haya, umeitwa mwizi, haya nenda mwizi. Mwizi kama mwizi. Mimi nitakuwa nakuita mwizi my mjomba sasa hivi.
Na ujue ile kitu imefanya wakunini ni maybe walikuwa unajua mi sikuwa najua unaendanga huko, so maybe wamekuona hapa, maybe wamekuona hapa ndio kwa maana wana nini. Yani ujinga na utoto. Hii ni TikTok wenyewe wamekalishana pale, hawapendani, hawapendani.
Jamaa.
Nasikia kuna mali nilisikia hata ule sijui ni Baja ameblokiana na sijui ni mikebe chafu, kuna mtu ameblokiana na yeye, watu wameblokiana pale na wanachini pamoja, eh?
Wanafiki.
Yani they have wako na mbombo, nani wanafiki wakubwa.
We wasema nini? Usikifunguka yule bibi mdogo wangu mwenye akishuka lazima nifanye ile maneno bu, lazima nimbikiri vizuri. Usikia aliwa block block huko, alienda kwa inbox ya Zobu Zobu, nasikia akaenda akaomba huko, akaambiwa basi nitakufanyia kesho.
Eh, yes, yes.
Akifika huko akaenda eti akakumbusha.
Mso mambo, mso usibadilishe jina jamani.
Unajua bu, sibadilishi. Wajua bu, ukiwa umenipromise pesa uniambie nitakutumia swale 5,000, alafu eti mimi ndo huyo uniambie kesho, mimi ndo huyo kesho niko hapo bu, sijui nini nini, yani like vipi ile pesa ulisema sijui.
Yeah.
Umeona vitu kama zile bu, umeona?
Eh, nimesikia Kapunya anaita ule chizi wa Austria akiingia.
Nasikia akifika huko ushasikia boom, akifika huko
Nasikia ni nani unaongea juu ya Yannick?
Anik akifika huko unasikia
Yannick aliingia siku ya birthday kuitisha mtu pesa.
nasikia akifika huko akapata account not found. Akienda kukumbusha akapata account not found, wakamcheka cheka, nasikia akawa block wote. Nasikia sijui akamblock Zubeda, akamblock nani, nasema block ya nini kabisa, kwani ni kesho?
Yeah. Ni okota okota.
Muone kabisa.
Swale sifungue.
Hapa Tutawasupport paka, yani tutawasupport paka.
Wamekalishana pale na ndio nimeuliza huyu my mjomba maybe ni juu alionekana hapa ndio ameitwa mwizi, wamemwanza sasa, hii ndio wamekuanza sasa, hautaona amani sasa.
Watanipata mimi, nitaingia na akaunti yangu ingine yenye mjomba wangu yanitengenezea. Mimi ndawaacha, mimi sitaki maneno.
Yeah, so
Maybe sina nguvu ya vita and back and forth siwezani
Nafungua hapo.
Shuka.
nayo. So
Ndo nakwambia saa hii sasa ndio wakikwa, yani saa hii ushakuwa enemy. Hata nashanga kwani ujuangi venye wanaoperate pale, ufai kupanda juu yani ufai kupanda mahali kwa maadui wao. Yanika alitoka. Yanika alienda kuomba do. Nimesikia hiyo story leo kwa streets. Alienda kuomba gift do siku ile ya birthday, kwenda kumkumbusha Gift akamwambia atamtumia, kwenda kumkumbusha akamblock. Sorry, sorry, sorry for that. Akamblock. Yeah. They are very petty, eh? Pia wako very petty. Eh?
Haya.
Unaingiaje kwa inbox ya nani? Guys, twendeni kwa swali. Guys, thank you so much for the support. Guys, imagine Mwaki anafanya mpaka na feel guilty kuongea hivyo cause we me I, the way I like authenticity. I like being me. Thank you all the supporters, Team Tappers, hiyo ni support pia. For your company too. Na wapenda gifters, oh my God. Thank you so much. Amal Talks. Ramadhani Karim. Wanasemanga hivyo? Ramadhani Karim. Mmefunga, si ndio? Swali sasa utatusiana ama itakuwa aje? Hao watu wa kutusiana ati late comers pia, late comers pia mso karibu na usichange jina jamani. Kaa tu hivyo. Sasa ai pia imekuwa too much bana. Ramadhani Karim, yeah. Thank you so much. Thank you dear. Asanteni nyi wote. Nataka tuende kwa platform ya Swale tukamsupport huko. Twende tukachili huko. Usichange.
Acha tuende tukalale huko.
Kaa tu na jina yako. Tuende hata ni kulala, tunaenda kulala, hata mi naenda kulala. Kesho tutakuwa hapa, kesho utakuwa free. Tutakuwa hapa na nini? Kesho nitakuwa na kawaini kangu. Tutakuwa natoa stress za wiki mzima. Tutakuwa tunajibamba.
Freeloader, yani umetuonea aje atishukisha hawa.
Nani amesema? Freeloader, Freeloader patia watu lift bana.
Akingo akarenge nyagetiara.
Na nimesema hivi, nani TD akitutaka in any way, call it mboka, call it anything. Kama mshasema story ya mtoto ni mboka, ni nini ingine basi hatuwezi nini inaweza kutushtua kama hiyo imekuwa mboka, ni nini inaweza kutushtua? Kuna we shall be there, na hatuwezi jificha, hatuwezi enda kwa WhatsApp. Kama ni platform yake atafungua, twende, tutaenda huko. Kama ni hapa kwangu atakuja, atasaidiwa huku, lakini saa hii atake break. That is the best best nini.
Yes.
Hii joto yote ishe, ajue the kind of support anahitaji. I'm sure TD kuna watu wa karibu sana wenye watamuadvise better. Yeah, so we shall be there for her without anyone's permission. We don't need any permission from Mama Kayai. Mama Kayai, wewe weka namba yako pale, ibieni watu. Yeah. Thank you. Guys, thank you Aki. Thank you. Acha tuonane kesho. Ni kesho, it's even late. Leo si mmeona nimekaa, I promised you. Leo nimekaa. Aya. Good night. Love you. Mwaki Aki usinikopi hiyo tena. Oye. Mimi napendanga kukiss. So usinikopi. Guys, have a good night. Have a good night all and thank you. Bye.
No. The mic was kupea.
Sisi tunajua She wasn't sisi tunajua anyway, Magda, sioni tukielewana sahi.
How you are wrong for how you considered me.
Ona, sioni tukielewana.
No, because the mission sahi ni usionge no Pau, come on.
Wacha ni drop ukiwa sober ndakam tuongee hiyo story ya
Una drop because
No. Wacha ukiwa sober nikam because niko na recording na sasa unielewi. Uko
Haya, kuna sikuja na recording. Pau, like, let me tell you, you're not gonna drop and make it seem like mimi nakuata. This is something that has lingered to me and lingered on me.
But let me tell you one thing, huh?
The time wewe uliwekelea uzito kwa hierarchy, hierarchy was born because of you. Na you choose the time kulive hierarchy isiangushe because it's something wewe uli create. It wasn't even that I made an opinion, Pau. Mi nimekuja hapa kusema, let me tell you what brought me here. What brought me here, Pau, leave it or take it, is the fact that wewe unakuanga na maoni na vitu zetu, na saa zingine that opinion is not true. Wewe ulinisingizia hierarchy, uliniokota because nilipeana system yenye inakuanga true.
Ah. Eh.
Angalia, inasema ukweli. Hata mimi at the time nikasema system inafanya watu wa feel ni kama kuna wale watu wako on the bottom of the pile, na nikakwambia ukweli sana, Pau. Hata mimi ikifika kwa Roch na Monster, Roch will pick Monster over me. That's what I said. Ile conversation mi nilihave na wewe na Roch kwa platform ya Roch, she didn't want to say that shit because anapenda kukuwa politically correct. But you want to try and stop me and I will be silent because Pau uliniokota for some bullshit. Pau uliniokota for some bullshit. Mi niliangalia nikashindwa, au kuna vitu mingi wewe unaweza niokota kivyako, but you had an opinion because nilipeana maoni yangu that was truthful at a time you couldn't even handle the truth. That's why even right now you can't even fucking handle it because uliniokota.
Ah.
Mi hata siku respond because uliniokota because hierarchy. Na people wanted it to fail. Hata mi nilikuwa nasema, my God, this cookie gotta crumble at one point, and it did. Tuko hapa, do we gloat or do we pick the pieces up?
And that's what I say.
Tuonyeshane that we don't care.
Yeah.
About at the time there was interest yenye watu walikuwa na try to protect. Wewe hata umekula pesa nyingi ya Roch kuniliko mimi.
Ah.
Mimi Roch hajanitumia pesa nikasikia ama nikuwe braggadocious, I can't. But wewe umeikula, umekula, umeenda venye umeenda. But what makes me wrong at the time niliongea kuhusu hierarchy, hierarchy started with you, Pau. I said that kuna watu wako valued more than you.
She said that.
It bothered you because I was right. I was fucking right, Pau. Mi niko hapa, wewe uniambie that I was right and you are wrong for you judging me because I spoke the truth, even though the truth was bitter. Ukanirushia mawe ati juu because nilisema ati you're the bottom of the pile. Bitch, hata mimi nilisema nilikuwa bottom of the pile, but it was the plain, plain honest truth, wasn't it? Ilikuwa ukweli ama ilikuwa uongo? It happened.
Paul aliamia kunyamaza.
Wewe, you wanted to make it seem like kitu yenye haiko. Now look at us hapa tukiongea ukweli. At the time wewe you called me out for shit that ulitaka mimi ni smoothen kufanya ati ikuwe less nasty. It was the honest nasty truth. It was nasty for you. It was nasty for me. It was a bitter pill for us to swallow. But tukae hapa hivi tuonge ukweli, Pau. Tukue watu wa kweli. This is bigger than you and me. This is bigger for everybody that watched it na hawaongei. Sisi tuongee, tusemee, oh, hierarchy ilitoka wapi na kwa nini tunaongelelea hierarchy right now? Why is it a big problem? Why is it a big fucking issue?
She did not let Paulina talk.
Because what I said then didn't mean shit until now. Unajua, forget nani alipoint fingers ati mkafanya hierarchy ikue. That was something that needed to be put in our brains ndio tukumbuke hii situation. Tusikumbuke kwa nini tulifika hapa, tujiulize tulifika hapa aje.
Na tujiulize kwa nini watu walitaka hierarchy ifail. Mumeangalia Magda amechangiwa, Misti anateseka. My friend, kuna holes in hierarchy, but that doesn't take the fact away from there's a problem somewhere.
Aha. Hi, Dashali.
But because people try to act like they are better, they are bigger, you try to set moves. Na ile time yenye Pao nilikucall out, nikasema ile time yenye Miss T alienda kwa live yake
Yeah.
Thank you.
akaongea kuhusu levels. People remember that shit. That's the shit that made us very, very not likable. Kama hierarchy. That's why Miss T zikimfanyikia what
Ni after March, haikuwa birthday yake, ni juzi, 2 days ago. Unajua sijakuja lives 2 days. Nimwambie Khalid, sema Khalid. Yeah. Nitamwambia asante kwa wewe. Ni 2 days ago. Ilikuwa noma.
analyze watu one person at a time. Nilifikiwa, watu wakafikiwa, but my shit doesn't even stink as much as watu wengine huku. Ah, tujifanye. Tunaweza kosa pia kujifanya.
Thank you, Sheila.
Let me say the truth. Miss T, let me tell you, it is also your time to suffer. Venye si tumeteseka, pia wewe teseka. Hata wewe nani Menace. Masaa yako ya kuteseka ikifika, my friend, we're not gonna defend you from what's gonna happen.
Hiyo hiyo Shali.
My friend, own your shit and roll the fuck back. Ujiulize kwa nini ni masaa yako ya kuteseka, because actions have consequences.
Thank you, Shali. Kai.
Paulina, upo ama upo? Upo.
Tuko
Paulina.
Actions have motherfucking consequences. How you treat people, how you think you're better than people, how you react or perceive people. We see, tunaona, tunanyamaza because watu wenye wanakuja hapo wananiandikia comment ati Magda, fanya hivi, fanya hivi, fanya vile.
Ah.
Wewe ni mtu mwenye uko hapo na sudo, hata huwezi kuja na sura yako ya kuparara kama yangu, alafu mnakuja kujifanya ati sura yangu inaparara kuliko yako. At least yangu watu wanaonanga, we sura yako inaparara kuliko yangu. Watu waache kujifanya wako sawa. My friend, we all suffering. Na wenye wanasuffer ni sisi wenye tuko hapa that are doing the most to prove that hatuteseki. Why do you have to go out of your way to prove to people that you're not suffering? If you ain't suffering, you're not. Huh?
Shali, mmetoka wapi na watoto wako?
You don't have to prove nothing. Hakuna manuscript ya how life should be. Na wewe mwenye uko na pesa kuliko watu wengine, show us and make it last. At one point, hii shit itakudrain. Ni kama kushindana na ndovu kukunya.
Yeah.
Tumemaliza.
Okay, Magda, story ya hierarchy, naweza sema feelings, yeah, at that time tulikuwa
Aka Mungu, eh? Watoto ni nyinyi masista wadogo. Yeah. Haki ya Mungu, Paulina si alivumilia nyinyi. We? Nyinyi ndio madada wadogo. Mm?
na because umesema ni siku ya kufunguka, nilifeel ni kama umenichukua ndogo and maybe nilikumisunderstand, but vile tu feelings zangu zilifeel ni kama umenichukua ndogo kuniambia mpaka I am the least of the barrel.
Ay, sawa 911.
But mimi nasemanga hivi, let us not dwell na past. It happened, it happened. Na sahi we are here and let us move on from that.
Au wacha nikwambie, mimi si ati like, and I first of all, let me apologize. That was not why I said that. And I actually understand penye wewe ulikuwa unatoka, but let me tell you, the past holds the future. The past makes us who we are and who we become. Unasikia? That shit was meant to say, na ningesema at the time. Sitasema it was my best decision, but it was meant to come out, Pau, for us to be where we are right now. Unaelewa?
Yes.
Those are small issues. That's why we need to learn to sort out small issues. Na uliniokota. Pau, uliniokota because I felt like wewe kama analyzer, for you to move forward beautifully, Ukini analyze, at least pia ukuwe na clarification on what I said and what you thought I said and for how we're gonna move forward from that.
Oh yeah.
Magda, can we say tulirokotana? Because unaniwekea blames na pia wewe ulinirokota. You are not perfect.
What no, yeah, we can go there, we can visit that. Wewe acha nikwambie, wewe uliniokota nikashtuka because mimi I had an opinion. Na wewe ni analyzer. You analyzed me and then ulikuwa unaniokota. Ukaniokota mpaka nikashindwa, god damn. Juu nilisema tu kuhusu hierarchy na nikakuweka ati you feel like bottom of the pile. I was making the shit literal.
Yeah, waliokotana. Ba Magda hataki kuamini hivyo.
Literal, Literal. I was making the shit literal. Ndio seti wewe si understand. Sometimes I get down and dirty. That's why I had that shit coming. Na mimi nikanyamaza, pa wewe umeniokota kuliko venye mimi nimekuokota. Let's say the truth.
Hayo nayo ni kweli.
Magda, kuna kurokota ndogo na kuna kurokota kubwa. Si mwizi ni mwizi, tulirokotana ama hakuna mwizi.
Paul iliinua.
Ali Pauli niinua.
So
Kuplay
Alikuwa maji.
In conclusion yetu
Mimi nimekuja hapa kuambia kuhusu hierarchy.
Paulina tried.
Ni nani anamcall?
Paulina tried though. Hiyo now I gave it to her.
We, nipanguzeni tu machozi na hizo I love you.
Thank you, Black.
We. Anyway guys, acheni niendelee.
I think alimdrop.
And hapa unarudishwa kwa troll sooner. Ha.
Yeah, alimdrop. Paulina alimdrop.
Nani, Warcraft, I don't care being trolled. I think it is not the first time. Mumbi. I think they are not the first people to troll me. Hata ile ya juzi yenye walinifanyia kwa platform ya Menas, that was trolling. And I'm still here. Kama kuna dem mwenye haogopi kutroliwa Warcraft ni mimi Pau. Yani niligrow thick skin kama zile za crocodile.
Hey, hiyo ilishia hapo. Eh? Magda hapa anasema nini?
Na bado mimi best ya Magda aseme ah.
Ah, hii alikuwa amepanda. Hii nitanini kesho. Hii nitanini kesho. Ngojeni nini. Hey, nakwambia niko na ya Mwambingu. Eh? Niko na ya Mwambingu pia. Eh? Niko na Mwakio customer mwikali. Hizi ndio deadly. Eh? Nakwambia niko hizi deadly nitazipiga kesho hizi. Hizi deadly niko na ya V8. Niko na ya Daisy akijibu mipigo wala hii ndo napenda. Eh, wenzangu niko ya Daisy akipiga mipigo. Eh? Niko ye. Ngoja sasa niwamalizie hii hapa leo. Kesho kuna mali nataka kwenda, kuna mali nataka kwenda, lakini ngoja niwamalizie because hii iko katika topic. Niwamalizie ya abundance, what she thought of nani anaitwa aje? Atiba Dedongo. Atiba Dedongo ameanaliziwa na nani? Na Abundance vile inafaa. Makofi kwa Abundance. Na tunarudi tena hapa kidogo before tuongee maoni ya Abundance, tunajikumbusha na maombi. Yaani hapa saizi hakuna kuogopa, mbaya mbovu, mbaya mbwai iwe mbwai.
Jambo kwa pinyu tuko dali la penye huko
Omba, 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 omba.
Sema ni kwetu na hiyo mule ufuko mapesa ndio aye Jehova muchukar kende mule ufuko lila mednago ya wagwede. Jehova ya iwa kenete ina modi winje tieno makawuono kogo chonge piny kolamo miye dwache te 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 te. Oh, Jehova mochung' kar kende isechung' koda e otieno ni. Jehova mochung' kar kende isechung' koda e otieno ni. Iyawa miyi nono. Iyawa wa nono. Aya. Aya. E sama ni lak kwayo.
Sama Lilak nie lamo, timne dwache te Jehova. An gima dachulo onge, achulo mana lamo miye. Ani mede Jehova mede. Ani mede Jehova mede. Miye Jehova miye. Miye dwache te miye Jehova miye. Lilak penye huko ubarikiwe mpaka ushangae. Apenji.
Nasema
Chena cheche chimbula mama che. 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 La penye huko. May you be blessed.
ubarikiwe.
Amen.
Ah, Abundance alipata simba watatu, Interstellar tatu na Manigan tatu na I love you tatu hiyo siku from Lilac. Nakwambia alimuombea, nakwambia alipata simba tatu juzi, simba tatu juzi juzi tu Interstellar tatu, Manigan tatu, kila kitu kilikuwa tatu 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 tatu. Abundance deserve that after what she has gone through. Mi napenda Abundance. Yes, she deserves it. So ikabidi ampigie Lilac bonge moja la maombi. Sasa tumsikize Abundance, what she had to say about haya mambo yaliyotokea. Sawa? And then tutaendeleza kesho. Nakwambia mimi hata hii mimi huwa yanikailia. Mimi wajua nishakanyaga kwa waganga. Waganga kama wanakuta inaitafsiri tafsiri vile wanaongea hapa mwanzo mwanzo. Nani kama mshaenda kwa waganga, ambao washakanyaga kwa waganga, mnajua anaongea nini jamani, usifanye kama mnajua jamani, mambo ya waganga mnajua vile wanaongea, and then wanasema yeah. And then wanarudi wanapiga ile lugha zao za wanaongea na mizimu ya wale mambo yako ya mazuri. Jamani, mbona wanajifanya kama muelewi? Wanajifanya kama muelewi, hujakanyaga kwa waganga na sote tumekanyaga kwa waganga. Mimi nakwambia Abundance alikuwa ananitolea sauti kama ya mganga. Master mwingine ni alikuwa master anatoa majini kwenu, anafufua vitu huko nyumbani kwenu akiwa uchi wa mnyama, maderere yanatiririka hivi kama ya muli. Akia Mungu true story. Kate Dual, si unaona? Si umeona? Hivyo sasa Shiluna ameregesha nini account? Thank you Shiluna, you did good to bring back your account. Makofi kwako. Aya Shiluna, hebu nitumanie hatmisi. Aya, twende nalo.
Anakujaga na kwa live yangu because so
Hapa tutasikiza maoni ya Betty Njoroge na nini. Ati je. Shiluna, asante dadangu. Was Muli necessary? Pole basi, pole. Nimesema pole bla.
we are waiting for communication from Anna Yeko to tell us if hatuvai badge, tunamwekea tu chini pole pole, kwa sababu as we have nothing to offer.
Sawa. Yes.
I can go there siku yake ya hiyo ninio party na the supporters that have been supporting me here wamtumie flowers na roses na hata to handouts.
Makofi kwa. Yes, makofi, makofi. Yes.
Muharibie birthday na kuvaa badge na tuna universes the way ati amesema huwa tunavaa tu badge courtesy of this person have been very supportive to us. Wacha tufanye hivi.
Yes.
Huyu mtu is ninio inaitwa aje? Philanthropist. Hata kama hajawahi nifikia, amefikia wenzetu tukiona.
Ndio.
Wacha we market this badge.
Ehe. Endelea Abundance. Endelea.
Nimevaa zote zenye nimeweka kwa hii board yote yenye nimeweka kwa screen yangu. Hakuna single day nilienda kuomba kwa wenzao ati nimeenda kwa Rocha, ati Rocha, naomba nivae baji yako. Oh, Meru Pretty, naomba nivae baji yako. Naenda penye ameiweka,
By the way, she was backing up V8. Abundance was backing up V8. Yes.
huwa wanaiweka kwa profile yao na screenshot na crop naweka kwangu. I've never, sijawahi vaa badge ati nimeombwa nivae. So if this one, yeah, that ati has something to do with, inafaa kurequestiwa tuvae.
Sijui nilimtroll na mimi hata sikutroll nani. Me, I analyzed Menace. Na ulisema Abundance alikutroll akiongelea sijui mtoto, sijui wetland. You said so many things. Nikasema ah ah. Wacha nitoe niwe.
Mmeona ndo tabia za huyu ati Love Child, thank you. Mumeona ndo hizo tabia za ati Abundance anasema alimkanyaga Abundance because Abundance alikuwa amevaa baji ya nani? Ya Menace. Akamwambia Menace, Abundance ana analyze na amevaa baji yako akianalyze watu, mwambie avue. Abundance said it. Acha na tabia mbaya nyie. Ah, yogopesha manini mazuzu tu. Kina nani? Kina hao mazuzu ambayo yuko nao kama nani? Anaitwaje ule mwizi wa ma credit cards. Mamjua ule anaibia Waarabu kule credit cards, anakuja na link na PayPal yake and then ana gift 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 wapi? Credit card za Waarabu, bibi ya Mwarabu, mtoto wa Mwarabu first born ambaye anafanya kazi ako na kadi, ameziba mpaka amekuja TikTok ajui kuzitoa sasa. Anaambia watu wazitoe. Huyo si mnamjua ni nani? Ambaye siku hizi huwa haendi kwao. Leo ataenda. Hey, nimesema leo ataenda. Mjamuona siku hizi yuko kwa JB. Kanaonyeshwa madharau kweli siku hizi. Sijui kama akafanyi kazi vizuri ndio maana kama anza kutemwa. Si mchunguze vitu zingine, mkae muwe mnachunguza. Kuna siku watu walikuwa kuna gifter fulani alikuja. Ngojeni niwapatie udaku kidogo. Kuna mtu alikuja akafly pale. Alipofly wakajua huyu mtu hurusha vitu vizito, wakamdrop. Kijakazi akadropiwa. Kijakazi ni nani? Jamaa la ma credit card, mwizi wa ma credit card. Umeona? Akadropiwa. Alipodropiwa nakwambia huyo gifter ni huwa amejificha, watu ako na jina ambalo watu hawajui ni nani. Nakwambia gifter akachafua, na gifter nakwambia anapiga tenga tano tano. Anawapiga tenga tano tano. Kakaandika hapo chini up up. Na kuna nafasi akakupandishwa. Gifter aliingia mitini ndo kakapandishwa. Chekesha. Read the room. Nilisikia raha nakwambia, tulipigiana simu mimi na rafiki yangu nikamwambia, did you see what I've just seen? Rafiki yangu, weza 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 weza. Nakwambia nilimpigia rafiki yangu simu nikamwambia, did you see what I've just seen? Akaniambia niko hapo. Akaniambia Sakina, si nilikuambia akafanyi kazi vizuri siku hizi. Kankazana kako kwa JB, mara kasijui kako wapi siku hizi, kangaenda kule kwa kina JB. Kwa kina JB utakawia. JB amerevuka siku hizi, utajijua mwenyewe. Abanda siendelea. Leo katapandishwa kwa sababu nimeongea. Jamani, mimi I make it happen for some fucking PayPal. Ah, yes.
But nikiangalia nyuma hivi vitu zenye amenifanyia mimi, there is hakuna vile naweza mlipa financially.
Good.
By even taking a lion there, I can market this nini for her.
Badge
Hata kama niko na watu 30 ndio nafanya nayo marketing ama watu 20. Kama ametuma ati ya
Oh, Karanja Gift Gallery. Thank you, mama. Thank you, thank you very much.
Despite the differences, but ikifika ya mtu, now the chosen few ndio wanafaa kuvaa, watu wanafaa kuinboxiwa kuvaa. Ana yeko ata approach kila mtu TikTok amvalishie bag.
No.
If that is what you want people to do, si mtu utangaza tu, I'll be having a party, I'll be having a match on such a day. Mtu mwenye ameguzwa anaweza vaa badge yangu. Kuna watu wenye wana gifting na wavai badge.
Ndio. Yes.
People like you art. Tukivaa badges pia ni yo, umevaa badge na ulikuwa unatola bwana ati your enemy is your enemy, is not my enemy. If at all you are gifting and will you me
Exactly. Ala, my gallery finished. Ewe, my gallery finished. Wait, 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 wait. Wait, wait. Ngoja, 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 ngoja. Ngoja. Aya. Abanda nisaidie kuomba. Abanda nisaidie kuomba.
Penye uko ubarikiwe.
Susan kwenye huko barikiwe.
Sema ni kwetu na hiyo mule ufuko makosa ni wae Jehova mutu karkende mule ufuko lila mednago ya wagwede.
Susan kwenye huko. Ewe.
Kama ya hiyo tinete ibiro mondo winjo tiende makawuono kogo chonge piny kolamo miye dwache te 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 te.
Susan kwenye huko. Eh.
Sema.
Chena che che chimula mama che.
Che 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 me chimula mama che.
Chena che che chimula mama che.
Che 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 chimula mama che.
La penye
Susan kwenye huko barikiwe. Asante sana rafiki yangu, nashukuru. I never thought my gallery will be finished. I really appreciate you. Thank you for coming. Asante sana na karibu anytime. I love you. You know I love you. I don't even have to say that. Thank you very much. Karabanda, si thank you for that maombi. Kadeu salimia SK. Ah, kienyeji. Susan umesalimiwa na kienyeji. I love you too. I love you too. You know that. You know that I don't even have to say. Yes, I tuendelee.
Nimevaa zote zenye nimeweka kwa hii board yote yenye nimeweka kwa screen yangu, hakuna single day nilienda kuomba kwa wenzao ati nimeenda kwa Rocha, ati Rocha, naomba nivae baji yako.
Mwezi wa bike wewe.
Oh, Berupiti, naomba nivae baji yako. Naenda penye ameiweka, ndio maana huwa wanaiweka kwa profile yao na screenshot na crop naweka kwangu.
Ndio.
I've never, sijawahi vaa badge ati nimeombwa nivae. So if this one, yeah, that ati has something to do with, inafaa kurequestiwa tuvae. Sijui nilimtroll na mimi hata sikutroll nani. Me, I analyzed Menace. Na ulisema Abandas alikutroll akiongelea sijui mtoto sijui wetnad, you said so many things. Nikasema ah ah, wacha nitoe niweke chini.
Niweke chini.
Ana yeko hako, but nikiangalia nyuma hivi vitu zenye amenifanyia mimi, there is hakuna vile naweza mlipa financially.
Yes, Lovers Lounge. Mimi sipendi kukuita Lovers Lounge. Susan.
By even taking a lion there, I can market this nini for her. Hata kama niko na watu 30 ndio nafanya nayo marketing ama watu 20. Kama ametuma ati ya will affect gifting Ann, then you're not a good friend.
Aya, poa.
Then you sasa kama umevaa mtu maji ya mtu, now he is untouchable. Ati nilianalyze Menace mpaka ukanitaja na vitu zingine za kijinga. Niliamua kukupatia blackout na nikakutolea hiyo badge ya Menace na nikaika chini. Now it is again Ann. Ati tumevaa badge ya Ann without asking from Ann, without, for the first time ever in history of TikTok. Ati umeingia hii TikTok ukanipata. Badge watu huvaa tu. Badge watu huvaa tu. Nilikuona nikiwa TikTok niko active hapa. Natembea na Sulu na kuona nje umekaa mahali nje unavuta sigara. Ukiongelesha watu mambo maneno ya kuenda wapi, ya kuwapeleka Arab countries.
Pole. Urabuni, yeah.
Hiyo enzi already nilikuwa hapa TikTok. Hii TikTok side ya udaku. Wewe ukivuta sigara hapo nje ukieleza watu maneno ya kuwapeleka Arab countries. Umeingia hapa ukanipata hapa. Me, I've never had where badges zina watu wana request kwa inbox. Ukiwa na marafiki mtu anaweza kukutumia. Two friends wamewahi nitumia, kamwambia anything for you. But watu huvaa tu. Mi kuna time mpaka nilicrop badges mbili nikaweka hapa, if you guys can remember. Nilicrop badges mbili because the events was to badge ya Senje na badge ya Roch. Nilicrop hapa nikaiweka hapa, nikaweka badges mbili because there were, ingefaa kukuwa na event mbili at a go. So ati kutupimia hewa na hao marafiki wako unataka kuharibia event.
Aya. Imeenda wapi?
You know, unatudharau because we don't have to give us a gifts and what.
Yeah.
But what you are doing now, hata hao mazungumzo huwa wataogopa kuvaa hizo badges.
The other group, you know it. It's the silent majority. Na
I liked this part of Betty Njoroge. Kienyeji, watu watavaa. Kwanza changu kinakuja soon, itabidi mvae. I liked this part of Betty Njoroge. Betty Njoroge is my die hard fan. Mi napendaga Betty Njoroge. Hii alikuwa amerudi chini but ni saizi Betty Njoroge, regesha jina lako, wacha uoga uoga. Say like it is, usiogope, kaa kama kina Edna. Kina Edna hawaogopi mtu yoyote.
Hata kama wewe ni rafiki yao na umefanya kitu, they're gonna fucking analyze you.
Kama wanajua huyu ni mtu wao, wakiwakuta mmevaa badge zao, wanawatupia ma money guns, wanawatupia ma love hearts, wanawamalizia ma live goal. Na unajua ati ni mtu apendi kushare vitu. Unanielewa mpaka hapo?
Vizuri sana. My antenna is facing right there, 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 there.
Na mimi sana sana niliona kulikuwa na vita aina mbili kwa hiyo speech ya Ati. Kulikuwa na hiyo ya V8 kwa sababu baadaye kuna ule msichana anaitwa Sheila mwenye alienda, sijui walifanyana nini, walivurugana pale kwa platform ya V8 na alirudi akajiongea baadaye, nini haikurekodiwa mpaka hapo. Hata akauliza Ati nitaje majina, akataja V8. Na hiyo speech ilipoanza, JB aliuliza Ati, si utaje tu useme tu uko na vita na V8. Sasa hapo ndo jina ya V8 kwangu mimi ilikujia, lakini alipoongea hivyo nikakumbuka niliona huyo mheshimiwa wa hiyo group ya kina Anyayeko alizunguka jana sana na akagift platform mob sana zilikuwa zimevaa hiyo badge ya Ayeko.
Sikizeni that part. Sikizeni that part, and that is why Ati is fucking jealous. Sikizeni hiyo part ya nani Betty Njoroge. Hata nobody knew about it until Susan, fanya hivyo basi. Umerudi kufanya nini hapa? Sikizeni hiyo part Betty anasema. Fanya hivyo Susan, fanya hivyo. Niko another 15 minutes. Fanya, nenda, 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 nenda. Nani anaitwaje? Sikizeni hiyo part, nobody knew about it. Betty Njoroge akamkumbusha nani Abundance, Abundance akakumbuka. I think auntie aliona hizo vitu because she kept saying V8 anavaa badge ndo anayeko akinini akizurura aone watu wamevaa badge yake our gift, our gift. Anayeko has never needed anybody to wear the badge, our gift. Anayeko has been mazee, Anayeko ni mtu anyway. Sikizeni hiyo part, ehe. Sita stop tena.
Nini haikurekodiwa mpaka hapo. Hata akauliza Ati nitaje majina, akataja V8. Na hiyo speech ilipoanza, JB aliuliza Ati, si utaje tu useme tu uko na vita na V8. Sasa hapo ndo jina ya V8 kwangu mimi ilikujia, lakini alipoongea hivyo nikakumbuka niliona huyo mheshimiwa wa hiyo group ya kina Anyayeko alizunguka jana sana na akagift platform mob sana zilikuwa zimevaa hiyo badge ya Ayeko. And I think that does not go well with, it's a matter of competition ya mboka.
Mheshimiwa ni nani guys? Mheshimiwa ni nani?
Msisahau Ati pia ni mtu wa tap tap, anahitaji zile mahand hearts jioni.
Thank you player.
So ni kama ile vile mtu sema, unajua Ati anatakanga hiyo nini ikwe centralized pale kwake, which is not bad because huku ni competition na politics, but mimi nimeona ni kama imemuuma, ni kwa sababu wale watu wamevaa hizo badge, hawa masupporters hao wakubwa wakubwa wakipita kule wakiwakuta wamevaa hizo badge, wanawarushia hizo vitu na pia wanaanaliziwa kule ndani.
Mheshimiwa ni nani?
So there's a kind of jealousy ama kitu kama hiyo, lakini mimi niliona jana hiyo kitu na ilikuja hapa na huyo mtu alipitia mpaka hapa YTK, sijamuona muda mrefu.
Hapo.
Unajua ni nani?
Ahe. Ni nani?
Like when you people wear this badge, mtu sasa mwenye anapenda Anayeko atapita hapa aone, oh, huyu ana support mtu wangu, akutupie ka hand heart ama money gun. Akienda kwa VH, akienda kwa mtu mwingine, and that is why Ati doesn't want this random of putting on badges.
Thank you, Lemon.
Hivyo ndio mimi nilielewa.
Mtandao wewe.
That is why she doesn't want people randomly putting on badges, because you're also going to benefit in them. It is not about that ka 5K. That is how me I understood it.
Umemsikia Betty Njoroge? Umesikia? So that is what ilikuwa. Hebu tumsikie June hapa alikuwa anasema nini? Hii ni
TD kwa sababu hakuna mtu wa kumcontrol. TD mwenye alikuwa tu anamcontrol na walikuwa na one energy was vibing was
hapa June alikuwa anaongelelea kuhusu TD. So Betty Njoroge ametoa maoni yake. She thinks Ati is a very jealous woman. Mheshimiwa sijui ni nani. I don't know.
Beti alimit nani, alimean nani? Mtandao wewe. Hey. Mtandao nikusikie una wewe endeleanga kutafuta kusupport hao ma Kenyan TikTokers wako, and then saa ile unataka pesa za nini za ku gift watu wako wa ile event yako, unatukumbuka sisi ndugu zako. Nikupata umenikumbuka mtandao, haki ya Mungu nitakuroga. Mtandao nitakuroga, wacha vile uko 1 GB. Hey, utakaa kama fito ya chooni. Wajua fito? Mtandao, wewe endelea kupeleka ma millions of sterling pounds huko nani, unagombana mpaka wanakutukana, and then sisi ambayo ndio watu wako hata hatimie huwezi kuja kututumia na tuko na njaa. Uone siku hizi tuko na njaa, tuende kazini, tumekuja kupiga domo TikTok, and then saa ile uko karibu kufanya event yako ati ni support na ni tutuma tuma £50, £30 ndo upatie wina, eh? Sina haja na mganga, mi niliokoka. We David nikome. David nikome, mi niliachana na mambo ya waganga. Unasikia? Mamangu alikufa, babangu alikufa, ndugu yangu nimebaki mimi na ndugu yangu peke yangu. Mimi naishi Ulaya, sina wa kuniroga, sina wa kunirogea mamangu. Nimemwamini Yesu kama nini Kristo wangu. Mambo ya waganga mimi hata sina irizi kwa wallet yangu. Si ngoja nikuoneshe. Kitambo nilikuwa na irizi kwa wallet yangu. Si hii hapa ndo wallet yangu. Wallet yangu haina irizi, nilitupa. Hii hapa wallet yangu hii hapa. Unaona irizi? Unaona irizi? Sina irizi. Haya, ngoja nikufungulie huko. Unaona irizi? Niko na pesa za Kenya. Unaona? Niko na pesa za Kenya hizi hapa. Sina irizi. Mimi niliokoka, nilimtumia Yesu, nilimfuata Yesu kama Yesu Kristo Bwana mkombozi wa maisha yangu. Eh? Wewe unakuja kuniambia mambo ya nini? Mambo ya waganga. Hata uko na mganga nini anifanye nini? Mimi kama ni Bwana nishapata, maisha niko nayo, watoto wazuri niko nao, eh? Nini chengine nataka? Pesa serikali napata, eh? Nikikataa kwenda kwa appointment zangu za daktari niliko na fibroids, niko na fibroids kwa simu. Madaktari wanakuja kuniangalia kwa nyumba by force, eh? Wako worried about me, eh? Kwa sababu niko na fibroids, sijui fibroids zinataka kutolewa huku kwa shingo. Lakini siendi, nasema I am tired. Wanakuja kuniona kwa nyumba. Kuna maisha kama hayo ya kutendekezwa mpaka daktari anakufuata kwa nyumba. Chekesha. Nifanye nini tena? Waganga tena kwa kazi gani? Hakuna kuniroga ndo nisimsaidie mamangu. Watu walikuwa wananiroga ndo ni mamangu aendeende hivi vibaya. Mamangu died, nimebaki na mimi. Hawaizi waroga watoto wangu. Watoto wangu nani kama ni Selina kwao ndo kuko kuna waneni mizimu ya mijini. Selina ni mchoni, arogeki. Ba mama nyanyake ni Mtanzania. Sasa wewe unaniambia nini mambo ya nini? Ati ya waganga. Waganga mtabaki na nyinyi nao ni pekee. Mpelekeni mganga nani anaitwaje huyo? Nani hapa TikTok nimrushie mganga? Pelekeni mganga nyako. Kai. Mimi hata kairizi kangu nilikaflash kwa choo. Tena ilikuwa ile choo yangu ya kule juu. Nilikaflashia mbali. Wakala kairizi ilikuwa nakafunga funga na pesa hivi. Sasa nini? Kama ngata nilikula mimi hakuna mtu anaweza kuniroga. Nataka tena mganga anifanyie nini? Aka we niache bana, usinichokeshe. Najua mwezi wa bike. Mnigeria gani alikuwa ananitaka? Mnigeria gani? Hebu tumsikize June by the way, ehe. Wacha tusikize June na story ya kina nani. Nigeria gani?
Kapunye was controlling that lady very well. Not that anamcontrol TD kwa sababu hakuna mtu wa kumcontrol. TD mwenye alikuwa tu anamcontrol na walikuwa na one energy was vibing was Kapunye. Kapunye was controlling that lady very well. Not that anamcontrol kwa ubaya, but akikuja kama amelewa, yani alikuwa anamfichia ile uchi. Na Kapunye alificha uchi ya TD mpaka dakika ya mwisho venye TD mwenyewe alimsukuma kwa ukuta. Sijui kama mnakumbuka, mpaka Abigail ikabidi aingililie katikati.
Ya mambo ya TD na Kapunye. Akiambia Kapunye, wewe wacha mama, si unamuelewa tu venye TD ako na mashida mingi kulingana na venye Abigail alikuwa anamtetea na venye Kapunye pia aliongea, lakini sasa naye mdomo ameraruka.
Sina mganga mtandao.
Mtu anakutumia pesa, wewe na unasema uone hiyo pesa kama ni ya maana. Si utembee kwa barabara uokote 1,000. Tembea uone kama utairokota basi, kwa sababu amekutumia pesa ambayo si ya maana. Angefanyia kitu lakini akakatiza hiyo kitu akaona acha akutumie. Kwa nini usiseme asante? Kwa nini usishukuru? Unakuja hapa unaanza kubweka bweka. Kwanza utuambie mtoto wako alikufa kufa aje? Umetuletea hapa mambo ya mtoto. Pombe wewe. Huyo ni mwizi wa kawaida wadau. Huyo ni mwizi wa kawaida na atawafundisha kuishi mjini. Mjomba na wewe pia unanichekesha sijui hata nikwambie nini jamani kakaangu. We TD ni mwizi.
Kai, munikometi di wangu. Anyway guys, wacha ni delete hizi za leo. Nakwambia tuko yani kesho Mwenyezi Mungu asituweke yani leo nisikunywe sana. Tuko na nini? Tuko na analyzation ya demu wa nani? Demu wa huyu mtandao. Si mnamjua demu wa mtandao ni nani? Mwakio aka Chibonge, nilimrekodi. Yes, niko na analyzation yake, niko na Kuki na dadake, niko na V8, niko ya na D to Peter Kioi, but I like that ya D to Peter Kioi. I love it. I love it. Niko na ya Mwakio to Mwaheaven, niko na ya Boscan na Sindri. I liked that one as well. Niko na Cindy about Nyakwar, guys, tomorrow. Okay, tomorrow. Anyway, let me log off. Naenda mahali, kuna mahali nimeitwa, mtachunguza, mtanitafuta hapa, mtaniona. Utamweza anti. Kwani nitambeba? Kwani nitambeba? Kwani nitambeba? Guys, thank you very much for your taps. Mwizi wa bike, thank you. Umenikeep busy na comment section. Everybody mwenye amenisupport. Susan Karanja, ma MV. Asante sana Oyugi Kinazi Baby and everybody else mwenye amenigift, wale wamenimalizia live goal. Asanteni sana guy. Nimemaliziwa live goal zote, Kasimba ndo kamebaki, nashukuru sana. DDM ndo anaingia saa hizi. DDM too late. So wacheni niende, naenda kung'ara, kuna mahali naenda kung'ara. Mwenzako naenda nakimbia dukani, niende nikaongeze bia alafu niende nikang'are. Yes. Mtaniona tu mahali, nichungulieni kwenye mtaniona. DDM uko aje mpenzi? Karibu sana. Sylvia, Sylvia umepona? Ulienda hospitali jana? Ni kazi? Haya, poa. Sawa. Guys, huyu demu mnamuona hapa, ngojeni niwaambie ni wa nini? Sweet spot. Ah, sister du wangu, ngojeni niwaambie. Huyu demu mnamuona hapa, sijui kwa nini siwezi kuweka big screen. Carlos, are you okay? Eh, mwenzangu.
Is there any ketchup?
Sasa huyu demu mnamuona hapa anaitwa Kachu Namsi. Ako na birthday tarehe 21 mwezi wa 3. Tutakuwa huko. Guys, mkuje munisapotie sister du wangu. This is my other family. Mnamwona alivyo mrembo? Ni cha urembo. Yes, tutakuwa huko na hii ndio budget tutakuwa navaa saa hizi for now. Kama kutakuja nyingine tutakuwa tuna swap. Kesho tutakuja live inshallah, tumuombe Mwenyezi Mungu. Amefunga saa hizi ndio maana unamuona baji yake iko hivyo. There is a different bath. Ramadhani ikiisha nitakuwa na baji zake mbili but this is my favorite. Guys, thank you very much. Good night and may God bless. Love you all.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.